Man walaha, amma ba'd. Ndugu zangu, wazee wangu, vijana wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hiyo leo tutaanza na zaka. Ndugu zangu katika imani, zaka sote tunafahamu kwamba ni moja katika nguzo tano za Kiislamu. Na tunaposema nguzo au tunapoambiwa nguzo za Uislamu, maana yake ndiyo mihimili. Hivi vitu vitano ndiyo mihimili ya dini yetu. Hizi nguzo zikikosekana, maana yake jengo la Uislamu halipo. Sasa inawezekana likawa ni jengo la Uislamu wa watu wote halipo, au jengo la Uislamu la mtu husika litakuwa halipo. Kama wenzako wanazitekeleza au wanazisimamisha hizi nguzo tano, lakini wewe huzisimamishi, basi jengo lako la Uislamu litakuwa liko hatarini, litakuwa halipo. Lakini kama jamii yote imeshindwa kuzisimamisha hizi nguzo au imesimamisha baadhi, baadhi hazikusimama, basi jengo la Uislamu la jamii hiyo litakuwa halipo vile vile, kwa sababu Uislamu hauwezi kusimama kwa nguzo moja au mbili ama tatu. Lazima nguzo tano zote zisimamishwe ili jengo la Uislamu liweze kusimama. Nguzo hii ya zaka, ndugu zangu, ni nguzo ambayo tunasema kwamba ina bahati mbaya sana kwa Waislamu, tofauti na nguzo nyingine. Na katika nguzo ambazo zina bahati kubwa katika Uislamu ni nguzo ya saumu. Saumu inatekelezwa sana, swala inatekelezwa kwa kiasi fulani, lakini pia katika nguzo ambazo zimekosa bahati ya kutekelezwa kwa ujuzi ni swala. Tuliokuwa wengi tunatekeleza nguzo ya swala kwa kuiga. Mtu anakwenda msikitini, anaangalia angalia watu wanavyofanya, anapata uwenyeji wa msikiti, anakwenda mpaka vile vitendo anaweza kuvifanya, anakuwa naye ni mswaliji kama wanavyoswali watu wengine, lakini hajui chochote katika swala. Swala inatekelezwa lakini kwa asilimia kubwa kwa mtindo huo. Sasa ina bahati ya kutekelezwa, lakini haina bahati kutekelezwa kwa elimu, jambo ambalo vile vile ni jambo gumu na ni jambo baya ambalo halitakuwa na faida kwetu sisi kama Waislamu. Sasa ukija kwenye nguzo ya zaka, hii ndio kabisa hata kutekelezwa kwake ima haitekelezwi kabisa au inatekelezwa kwa utaratibu ambao mtu mwenyewe anajiamulia. Mtu anakusanya, anachukua sehemu ya hela zake bila kupiga hesabu, bila kufanya chochote. Anachukua 2000 2000, 5000 5000, anaingiza kwenye bahasha, anakuja msikitini, anazigawa, anasema ametoa zaka. Muislamu analima, akishavuna anachukua debe mbili za mpunga anazileta msikitini, anasema zaka yangu hiyo. Amemaliza. Ukimuuliza hii zaka yako kwa mpunga kiasi gani uliovuna, hajui. Yani yeye zaka ni kutoa tu, ameshaamua kwenye kichwa chake debe mbili hizo nimetoa, basi ameshatoa zaka. Nguzo ya zaka haina bahati ya utekelezwaji katika Uislamu. Na huwa tunahangaika sababu ni nini mpaka zaka haitekelezwi? Waislamu ni mabakhili au Waislamu hawaitaki nguzo ya zaka, wanampinga Mola wao? Ukiangalia maswali mengi utakayojiuliza kuhusu utekelezwaji mbovu wa nguzo ya zaka, unaweza ukatoka bila majibu. Lakini mimi binafsi nimekuwa nikiangusha lawama kwetu sisi. Sisi tunaoitwa walimu, tunaoitwa mashehe, sisi ndio wenye kustahiki lawama kuhusiana na utekelezwaji wa nguzo ya zaka, kwa sababu ukiangalia sababu kubwa ya watu wengi wanayoitaja ni kwamba Waislamu hawataki kutoa mali zao. Waislamu ni mabahili, hawataki kutoa mali, wanapenda sana mali. Lakini ni Waislamu hawa hawa, mtu anatoa dola 6,000 anakwenda kuhiji. Inakuwaje huyu Muislamu bakhili anayependa mali anatoa dola 6,000 anaenda kuhiji? Kweli huyu ni bakhili? Kwa sababu angetoa zaka pengine asingeweza kutoa dola 6,000. Sana sana angetoa 200,000, 100,000, 150,000 katika pesa alizokuwa nazo. Lakini hii hatoi, lakini anatoa dola 6,000. Alafu anapanda ndege, anasafiri, hatari ya safari, akifika huko hatari ya utekelezaji wa ibada ya hija, anakwenda. Kwa nini Muislamu huyu anashindwa kutoa zaka kwa sababu ya ubakhili, lakini anaweza kutoa dola 6,000 bila ubakhili? Au tuseme kwamba hawa Waislamu hawa wasiotoa zaka hawampendi Mola wao, hawaipendi dini yao. Ni kweli? Mtu asiyempenda Mola wake anaweza kutoa dola 6,000 kwa ajili ya kwenda kufanya ibada? Hapa kuna kasoro, na kasoro hii kwa asilimia kubwa inarudi kwetu sisi. Kuna mifano mingi ambayo unaweza ukaiangalia ukajua kwamba Waislamu hawaachi kutoa zaka kwa sababu zao wao. Leo hii tuko kwenye semina mchana hapa, insha Allah kutakuwa na sadaka. Hii sadaka ukija ukiipigia mahesabu ni hela nyingi. Pengine huyu anayetoa sadaka hii zaka yake haifikii hii sadaka anayotoa leo hapa. Sasa huyu ukimkuta hatoi zaka, ndio unajiuliza huyu ni bakhili? Shughuli ngapi zinafanyika za Kiislamu Waislamu wanajitolea? Leo tutaona hapa wafugaji. Mfugaji anayefuga mbuzi anatakiwa kuwa na mbuzi wangapi ili aweze kutoa zaka, na anatoa zaka kiasi gani? Kiwango cha kwanza kabisa cha mbuzi na kondoo, au mbuzi peke yake au kondoo peke yake, ni kufikia mbuzi 40 au kondoo 40. Maana yake Muislamu akiwa na mbuzi mpaka 39 bado Mwenyezi Mungu anamwambia wewe huna wajibu wa kutoa zaka, wewe bado ni maskini. Ukishakuwa na mbuzi 40 wewe unaingia katika utajiri wa ufugaji. Wewe ni tajiri, ni mfugaji tajiri. Mbuzi 40 au kondoo 40, au mbuzi na kondoo kwa pamoja wakafikia 40. Lakini sio tu kufikia 40. Wanapofika 40 Allah anataka wakae mwaka mzima bila kupungua. Yaani wamefika 40 wakakaa mwaka mzima wakiwa 40 au wakaongezeka zaidi ya 40, wewe baada ya huo mwaka ndio unatakiwa kutoa zaka. Zaka ya mtu mwenye mbuzi 40 waliokaa mwaka mzima anatoa mbuzi wangapi? Anatoa mbuzi mmoja. Mbuzi mmoja. Kuna Waislamu wangapi wametoa mbuzi zao nyingi tu kwa ajili ya shughuli zetu za Kiislamu? Tena hana mbuzi 40, ana mbuzi zake 10, 12, lakini kuna shughuli ya Kiislamu anasema njoni mchukue mbuzi mbili hapa kwangu. Huyu unamuhitaji bakhili? Sio jamani, tunaelewana? Kwa hiyo Waislamu hawaachi kutoa zaka kwa ubakhili. Ziko sababu zinazowafanya Waislamu hawatoi zaka, lakini sio ubakhili. Moja katika sababu ambazo mimi naziona ni Waislamu kutoelimishwa kuhusu zaka na utaratibu wake na umuhimu wake. Sababu yako mambo hayako katika nguzo za Kiislamu kabisa, lakini watu wamepewa umuhimu wa hayo mambo na watu wanayafanya kwa nguvu zao zote. Zaka haijaelezwa umuhimu wake, zaka haijaelezwa sheria zake, ndio maana Waislamu hawafanyi.
Kuna mfano mmoja huwa nauzungumza mara kwa mara, namuomba huyu ndugu yangu anisamehe kwa kuwa nautoa huu mfano mara kwa mara kama ataisikia hii. Yuko ndugu yetu mmoja katika imani, siku moja alinitafuta akanambia, Muharram, naomba nionane na wewe, na jambo nataka tubadilishane mawazo au unipe elimu kuhusu hili jambo. Jambo gani bwana? Sema kuhusu zaka. Tukakutana yule bwana, tukakaa sehemu kiasi cha kama dakika 40 mpaka 45, kamueleza utaratibu mzima wa zaka mpaka tunafikia mwisho. Anaambia, Muharram, mimi nina wajibu wa kutoa zaka na kesho naenda kutoa zaka. Sasa ukiangalia hii tunasoma nini? Kwamba huyu mtu kipindi chote ambacho kwa hatoi zaka, ni elimu ya zaka ilikuwa haijamfikia. Mtu anajua tu kuna zaka, kuna zaka, kuna zaka, na somo la zaka sio rahisi. Sasa kama baadhi tu ya mashehe hawawezi kulieleza vizuri, je, Muislamu wa kawaida? Sasa anajua tu zaka zaka, lakini mtu hajui. Kwa hiyo utakuta ikifika mwezi wa Ramadhani mtu anachukua zake 200,000 anatoa, anasema alhamdulillah, mimi nishatoa zaka. Japokuwa na wao wanastahiki lawama, kwa nini wasitafute watu wakajielimisha? Lakini sababu ya kwanza ya watu kutotoa zaka ni swala zima la elimu kutofika, lakini pia umuhimu wa zaka kutosisitizwa. Ni mara ngapi ndani ya misikiti yetu kunatolewa mada za zaka? Juzi juzi hapa nilifika Dar es Salaam, msikiti mmoja siku ya Ijumaa, nikamkuta khatibu anazungumzia, yani hutuba yake inazungumzia zaka, jambo ambalo sio la kawaida. Yani kukuta msikiti imamu amepanda kwenye mimbari anazungumza zaka na ufafanuzi wake jinsi ya kutolewa, ni misikiti michache sana inafanya hivi. Waislamu hawajauona umuhimu wa kutoa zaka. Waislamu wanakufa wakiwa na madeni ya zaka. Sijui atakayebeba lawama hii ni nani. Ndugu zangu, niingie sasa kwenye mada moja kwa moja baada ya utangulizi huu. Mlango wa zaka ni mpana sana. Sasa tukisema kwamba tutazungumza zaka kipengele baada ya kipengele, hata hizo siku mbili zetu hazitaweza kututosha. Lakini nataka kuzungumza baadhi ya mambo muhimu ambayo yatatupa mwanga wa kuhusiana na hili jambo la zaka. Jambo la kwanza tunatakiwa tufahamu ni mali gani ambazo zina wajibu wa kutolewa zaka. Sio kila mali ina wajibu wa kutolewa zaka katika Uislamu. Kwa hiyo kuna mali maalum ambazo zinaitwa mali za zaka, al-amwalu allati tajibu fiha zaka, mali ambazo zaka inalazimu katika mali hizo. Muislamu akishakuwa nazo hizo mali anatakiwa awe makini sasa, aanze kujifuatilia. Na moja katika vitu vinavyotushinda ni kule kujifuatilia na kujua kwamba wewe unatakiwa kujifuatilia vipi katika mali zako ili uweze kuja kujua kwamba unatoa zaka au unatoa zaka vipi. Kwa hiyo aina ya kwanza ya hizi mali, kuna kitu kinaitwa katika lugha ya kisheria wanaita al-athmani au an-nakdani. Nakdi mbili, wanaziita nakdi mbili au thamani mbili. Hii ni dhahabu na fedha. Dhahabu na fedha zimewekwa kwenye kundi moja katika aina, lakini kisheria kila moja na sheria zake. Lakini hili ni kundi la kwanza, dhahabu na fedha. Fedha kama madini, dhahabu kama madini, sio pesa kama shilingi. Hizi zina hukumu yake. Mtu akiwa anajishughulisha na ima uchimbaji au kununua, ili mradi Muislamu anamiliki dhahabu au anamiliki fedha kama madini, ajue kwamba anamiliki moja ya mali ambazo zina wajibu wa kutolewa zaka. Kuna watu hapa wameficha dhahabu zao majumbani, Kwa sababu moja katika neema ya Allah katika dhahabu, dhahabu ni kitu pekee ambacho thamani yake huwa haitetereki. Sasa watu ambao wanalijua hili huwa mara nyingi wanapotaka kuweka akiba, badala ya kuweka pesa za Tanzania au kuweka ardhi, mtu anaamua kununua dhahabu na kuziweka ndani. Najua dhahabu hazishuki, sijui labda itokee tatizo gani huko duniani. Sasa ukiwa unamiliki dhahabu, ima kwa njia hiyo tu mwenyewe umeinunua, umemiliki, umeiweka ndani kwa ajili ya kujiwekea akiba, au wewe ni mfanyabiashara wa dhahabu, zote hizi zinaingia katika mlango mmoja wa zaka. Ingawa ukiwa unafanya biashara ya dhahabu kwa kuuza na kununua, utaingia kwenye zaka ya biashara ambayo hii inakusanya vitu vingi sana ambavyo tutavieleza, hata vile ambavyo havitolewi zaka vikiingia kwenye biashara navyo vitakuwa vina wajibu wa zaka. Hiyo inshallah tutakuja kuielezea zaka ya biashara. Lakini mtu anayemiliki dhahabu, mtu anayemiliki fedha kama madini, hapa kwenye fedha hapa ndio na wasiwasi. Usiweze kusema fedha mtu akafikiria shilingi za Tanzania au dola au nini. Tunasema fedha kama madini. Mtu anamiliki, basi huyu ajue anamiliki moja ya mali zinazohitaji kutolewa zaka. Aina ya pili nazitaja hivi, alafu baadaye tutarudi kwenye ufafanuzi. Kuna mazao au tuseme nafaka na matunda katika mali ambazo Muislamu akizimiliki ajue anamiliki mali za zaka ni nafaka na matunda. Nafaka na matunda ili ziwe mali za zaka zina masharti mawili. Sharti la kwanza, nafaka hizo ziwe ni chakula cha wanadamu. Sharti la pili, nafaka hizo ziwe zinaweza kuwekeka akiba kwa muda mrefu katika hali ya kawaida. Tukisema katika hali ya kawaida, sio swala la kwenda kuzigandisha kwenye mabarafu. Kama kitu hakiwezi kukaa muda mrefu mpaka kitengenezewe utaratibu mwingine wa kugandishwa kwa hicho sicho. Kile ambacho kwa maumbile yake kinaweza kukaa muda mrefu. Na muda mrefu baadhi ya wanawachuoni wamekadiria kwa mwaka mmoja. Yani kama nafaka ina uwezo wa kukaa mwaka mmoja peke, yani yenyewe, basi hiyo inaingia katika mali za nafaka pamoja na matunda. Hii yote zinaingia kwenye hukumu moja. Kwa hiyo maharage, mahindi, choroko, mpunga, zote hizi ni nafaka ambazo ni chakula kwanza cha wanadamu, lakini ni vitu ambavyo vinaweza kukaa kwa muda mrefu. Nafaka ikiwa na masharti haya, basi hiyo nayo inakuwa inaingia katika mali ambazo zinapaswa kutolewa zaka. Tofauti na dhahabu na fedha, kuna sheria humo ndani, kila moja inajitegemea kwenye sheria zake. Kwa mfano, ukichukulia dhahabu na fedha, kuna swala la kukaa mwaka mzima, lakini nafaka na matunda hazina haja ya kukaa mwaka mzima. Ikishavunwa tu inatakiwa kutolewa haki yake. Wa atu haqqahu yauma hasadi, toeni haki yake hizo nafaka na matunda siku ile ya kuvunwa kwake. Yaani ukishavuna tu unatakiwa kutoa haki ya watu, sio zikae mwaka mzima. Lakini ukija kwenye dhahabu na fedha na vitu vingine, unatakiwa baada ya au wanyama, ukishapata kile kiwango kikae mwaka mzima kile kiwango bila kushuka. Katika mali ambazo zina wajibu wa kutolewa zaka ni hawa wanyama tuliowataja mwanzo katika mfano wetu. Na wanyama wanaotolewa zaka si kila mnyama, bali ni wale wanyama maarufu ambao ndio wanyama kwa kawaida wanaofugwa na wanadamu, sio wale ambao sasa hivi wanaingizwa kwenye system lakini hawamo. Tukuta mtu mwingine ana digidigi hapo nyumbani kwake 20 30 anawafuga. Sio hawa, wale wa kawaida, ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Hawa wanaitwa bahimatul an'am katika lugha ya kisheria. Hawa ndio wanyama ambao kuna wajibu wa kutolewa zaka. Mtu akiwa na ngamia, mtu akiwa na ng'ombe, mtu akiwa na mbuzi, mtu akiwa na kondoo, huyu ajue anamiliki moja ya mali ambazo zina wajibu wa kutolewa zaka. Kwa hiyo utaangalia masharti mengine yakikamilika, Ya kutoa zaka, utoe zaka. Mali nyingine ya mwisho hii ndio inakusanya vitu vingi sana. Bidhaa zinazouzwa. Kwenye lugha ya kisheria mara nyingi wanatafsiri wa mashehe zetu bidhaa za biashara. Bidhaa za biashara maana yake ni vile vitu ambavyo vimewekwa sokoni vinauzwa. Na tukisema sokoni tufahamu neno soko kwa ile maana yake pana, sio kwa maana ya soko kama soko. Kwamba kitu kinachouzwa maana yake kiko sokoni, hata kama kiko nyumbani kwako. Vitu vilivyowekwa, mtu anasubiri wateja aje auze, hizi ndio zinaitwa urudhu tijara, bidhaa za biashara. Hizi nazo zina wajibu wa kutolewa zaka, inaitwa zakatu tijara au zakatu urudhu tijara, zaka ya bidhaa za biashara au zaka ya biashara. Hapa kwenye kifungu hiki ndio kunaingia kila kitu, hata vile ambavyo havitolewi zaka. Kwa mfano tukisema kwenye zaka ya matunda, tumesema nafaka na matunda. Matunda, tuna matunda mengi ambayo hayatolewi zaka. Matikiti hayana zaka, machungwa hayana zaka, si maepo hayana zaka. Matunda yote yale ambayo yanaoza kwa muda mfupi hayana zaka. Lakini haya yakiingia kwenye biashara, ikiwa mtu anafanya biashara ya machungwa, mtu anafanya biashara ya matikiti, huyu tayari ameingia kwenye zaka. Lakini hii haiitwi zaka ya matikiti. Mtu mwenye anayemiliki zabibu anatakiwa kutoa zaka ya zabibu, kwa sababu zabibu ni katika mali zinazotolewa zaka. Mtu atashangaa, umesema machungwa yanaoza, zabibu haziozi. Kwenye lugha yetu ya Kiswahili tuna upungufu sisi wa maneno kidogo. Zabibu, tunaposema kwa Kiswahili zabibu, tunajumlisha zabibu zote, kwa kila tunayojua sisi zabibu zote ni zabibu. Lakini kwenye lugha ya Kiarabu zabibu ni tofauti na inab. Kuna inab alafu kuna zabibu. Zabibu kwa lugha ya Kiarabu ni zile zabibu kavu, zile ambazo tunaziona zinauzwa kwa kilo huko madukani huko, mtu unaenda unatoka zabibu kilo 2 unauziwa, zinaingizwa kwenye pilau, zinaingizwa kwenye nini, zile zinakaa hata miaka 3, 4, 5. Kwa zile ni moja katika mali alizozitaja mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni katika mali za biashara, katika mali za zaka. Sasa zile ukitoa zaka pale unatoa zaka ya zabibu, hata kama huziuzi, zimekaa tu nyumbani kwako, maadamu zikawa zimefikia kiwango na zimezungukiwa na mwaka, basi utatoa. Naam, hii haina kuzungukiwa na mwaka. Umezivuna, umezileta, zimefikia kiwango, unatoa zaka. Hata kama huuzi, umezichukua, umevuna, umemaliza, umeziweka nyumbani, lakini maadamu zimefikia kiwango unatakiwa kutoa zaka yake. Tende vile vile. Lakini machungwa, hata ungevuna kilo milioni 10 hamna zaka. Kama umevuna tu pale pale ukauza, ukatumia pesa zako, hamna zaka. Labda kama hizo pesa zitabaki kwa muda wa mwaka mzima bado unazo na ziko kwenye kiwango, utatoa zaka ya pesa. Lakini mtu ambaye kazi yake yeye ni kununua machungwa na kuuza, huyu ni mfanyabiashara sasa. Sio mkulima kalima alafu amevuna kauza. Huyu haitwi mfanyabiashara. Huyu ameuza kitu chake. Zaka hapa itaangaliwa kapata pesa kiasi gani. Akapata pesa milioni 20 alivyouza machungwa. Milioni 20 tukiangalia kwenye vipimo ni imefika kiwango cha zaka, ndiyo imefika. Tutasemaje? Huyu anatoa zaka ya biashara, anatoa zaka ya nini? Huyu hatoi zaka ya biashara. Huyu ataangaliwa pesa zake maada zimefikia kiwango. Ni sawa sawa na mtu aliyepata pesa kwa kurithi, sawa sawa na mtu aliyepata pesa kwa kupewa. Zikiwa zimefikia kiwango zinatakiwa akae nazo, zikikaa zikifika mwaka mzima hazijakwisha na bado ziko kwenye kiwango, huyu atatoa zaka ya mali. Hii ni zaka ya mali ya kawaida. Lakini mtu shughuli yake yeye ana mtaji wake sijui labda wa milioni 2, anakwenda Tanga, anachukua machungwa analeta kisiwani, anatoa maembe kisiwani anapeleka Dar es Salaam, anachukua. Huyu anafanya biashara. Kwa hiyo huyu tutamuhesabia zaka ya biashara, kwa maana hatutoangalia idadi ya machungwa, hatutoangalia idadi ya maembe, hatutoangalia idadi ya matikiti. Huyu tutaangalia mtaji wake alioanza nao.
Katika biashara yake hii alianza na mtaji kiasi gani? Je, huu mtaji umefikia kiwango ama haujafikia? Kama umefikia kiwango, tunaanza siku ile ile kumuhesabia tarehe. Kama haujafikia, ataachwa afanye biashara yake ya kuzungusha machungwa hayo na matikiti na nini. Akishafikia hatua, amefikia kiwango, watu wapo wanaanza kuhesabu kalenda ya zaka. Sasa hii ndio zaka ya biashara ambayo inaingiza kila kitu. Chochote utakachokiuza kama ni halali kinaingia katika mtiririko wa zaka ya biashara. Huu mlango unaingiza vitu vingi sana, na huu mlango ambao tunatakiwa tuwe nao makini sana, na insha Allah tutajaribu kueleza sheria zake kadiri Allah atakavyotuwezesha. Baada ya kujua mali zinazotolewa zaka, nimesema kwamba tutaeleza vitu vile vya msingi. Turudi tuangalie masharti gani yanatakiwa kukamilika kwenye hizi mali ili iwe ni wajibu kwa Muislamu kutoa zaka. Tuanze kwenye dhahabu na fedha. Kwenye dhahabu na fedha kuna masharti mengi, lakini masharti makubwa mawili ni kufikia kiwango na kukaa mwaka mzima zikiwa ndani ya kiwango. Dhahabu, sio kila dhahabu utakayoimiliki utatakiwa kutoa zaka, hata kama itakaa miaka 10. Kama haijafikia kiwango cha zaka, we huna wajibu wa zaka. Fedha unayoimiliki kama haijafikia kiwango cha zaka, hautotoa zaka hata ikikaa miaka 20. Lakini pia ukimiliki dhahabu au fedha ikawa imefikia kiwango hicho, kiwango bila kujali ni kiwango kile cha chini au imezidi. Kwa mfano labda ni kiwango zaidi ya mara 10, lakini haikukaa mwaka, ikawa imeshakutoka mikononi, kwa maana kwamba soko la dhahabu lilifunguka, ukaona oh, hii biashara sija nikaikosa, ukaenda ukaziuza dhahabu zako. Wewe huna tena zaka ya dhahabu kwa sababu hazikuweza kukaa mwaka mzima. Lakini pesa ulizozipata, tutarudi kule, si umepata pesa? Hizi pesa nazo maadamu zitakuwa ni nyingi, tunaanza kuzihesabia, kwa sababu umepata leo pesa. Ulikuwa na dhahabu pengine zimekaa miezi 6, ikatokea bei imefumuka vizuri, ukaenda ukauza dhahabu yako ukapata shilingi ya Tanzania. Shilingi ya Tanzania uliyoipata na tunaanza kuihesabia leo, huyu bwana akapata pesa shilingi ya Tanzania leo hii, nayo imefika kiwango, tunaanza kuihesabia hapa. Nayo kama itakaa mwaka mzima ikiwa ndani ya kiwango hiyo, ndio utaitolea zaka kama shilingi, na sio kwamba utatoa zaka ya dhahabu. Zaka ya dhahabu iliishia kule kule maadamu haikufikia mwaka. Masharti mawili haya tuyaangalie sana, ifike kiwango na ikae mwaka mzima. Kama imekaa mwaka lakini haijafika kiwango, huna zaka. Kama imefika kiwango lakini haikukaa mwaka mzima ikaingia kwenye matumizi, huna zaka. Jambo la msingi la kuliangalia hapa nalo, kuna baadhi ya Waislamu wanafikiri kwamba mtu akishapata mali imefikia kiwango cha zaka anatakiwa abaki asiitumie mali, asubiri mwaka upite atoe zaka, alafu ndio aendelee kutumia mali yake. Hapana, Uislamu haujamlazimisha mtu hicho. Kwa mfano, mtu anafuga, tuingie kwenye mifugo kidogo, akafikia mbuzi 40, akaambiwa sasa hapo shekhe, umeshaingia kwenye kiwango cha zaka, kwa hiyo wakikaa hao mbuzi mwaka mzima inabidi uje utoe zaka. Sasa akaanza kujizuia, hata kula mbuzi anaogopa kwamba wasije wakapungua nikashindwa kutoa zaka. Muislamu anatakiwa utumie mali yako katika hali ya kawaida. Kama unachinja mwenyewe, una kawaida ya kuchinja kila Ijumaa, kula mbuzi, kula mbuzi. Kama kuna ada za watoto unatakiwa kuuza mbuzi 10 ili ukalipe ada, uza. Muislamu unatakiwa uishi katika hali ya kawaida ya mali zako, na hapa ndio kwenye dhana ya utajiri kwenye zaka. Kwa mfano, mtu umefuga mbuzi Wamefikia 40. Unasubiri ufikie mwaka ili uje utoe zaka. Ndani ya huu mwaka mbuzi wakazaana wakafikia 2000. Hapa ndipo ambapo Allah alitaka watu wafikie kwenye masala haya ya hizi mali, kwa maana mali ziwe zinastawi zenyewe, sio wewe uzibakishe usizitumie ili utoe zaka. Hapana. Na ndio maana hata kwenye mali za mayatima Umar alisikika akiwaambia Waislamu, mali za mayatima ziingizeni kwenye biashara, zizae, msiziache zikaliwa na zaka. Kwa sababu kama mali iko kwenye kiwango na wewe umeiweka tu haiongezeki, kila mwaka hiyo italiwa na zaka mpaka ije iwe chini ya kiwango, ndio zaka atasema basi sasa hatuchukui tena. Sasa hakuna swala la mtu kuacha kutumia mali yake. Unatakiwa uende matumizi yako katika hali ya kawaida. Unachinja mbuzi wako, una kama ni dhahabu hizo, kama tulivyokuwa tunazungumzia kwenye dhahabu, una jambo sasa unataka kujenga nyumba, unasema acha nikauze kilo moja hapa ya dhahabu niweze kuendeleza nyumba yangu, acha niuze hii nikanunue gari ya kutembelea, acha uza, ishi katika hali ya kawaida. Sasa ikiwa umefanya haya yote lakini bado dhahabu iko ndani ya kiwango cha zaka, wewe ndio unaambiwa wewe ni tajiri na inabidi utoe zaka. Lakini kama umeuza gramu ngapi sijui kwa ajili ya kwenda kulipia watoto ada, ukauza gramu ngapi sijui kwa ajili ya kukarabati nyumba ikapungua, unaambia bwana wewe maskini, wewe huna haja ya kutoa zaka, wewe endelea kujitafuta. Kwa hiyo masharti mawili haya kwenye dhahabu na fedha. Zaka ya dhahabu na fedha katika maeneo mengi ni kama ni kitu ambacho hakipo, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanamiliki dhahabu. Japokuwa kina mama wapo ambao wanamiliki dhahabu, japokuwa inawezekana wengi wanamiliki lakini hazifiki kile kiwango. Lakini kiwango cha dhahabu na fedha ni muhimu sana Muislamu akijue kiwango hicho, kwa sababu kiwango cha zaka katika dhahabu na fedha ndiyo kipimo cha viwango vya zaka katika mali nyingine, ukitoa mifugo na nafaka. Hizi mali nyingine zote, sijui pesa mtu anazozipata kwa njia yoyote ile, zile kule kwenye biashara, kipimo kinachoangaliwa kinaangaliwa kipimo cha dhahabu au fedha. Kwa hiyo hapa kujua kiwango cha dhahabu, kiwango cha zaka kwenye dhahabu, kiwango cha zaka kwenye fedha ni muhimu sana kwa Muislamu akijue na ajue kinapatikana vipi. Kuna watu walisoma vitabu vile vya fiqhi ambavyo vilitungwa zamani. Sheikh Al-Amin katika Hidayatul Atfal ile ametaja kiwango cha zaka kwa Afrika Mashariki, alisema kwa shilingi 100, sio 120. Kuna watu mpaka leo bado wanafikiri kiwango cha zaka ni 120. Kiwango cha zaka sio 120, 120 wakati ule, sio sasa hivi. Kwa nini Sheikh Al-Amin alipata kiwango 120 alafu sisi leo tunasema kiwango sio 120? Tunampinga shekhe? Hapana. Shekhe yeye alichukua kipimo cha dhahabu ndio akaipata 120. Kipimo kile kile cha shekhe alichokitumia tunatakiwa tukitumie sisi sasa hivi, tuone tutapata shilingi ngapi. Hapa ndio tutapata kiwango cha zaka kwenye dhahabu na fedha na biashara. Tusipofanya hivi ndio utakuta mtu ana laki zake mbili zimekaa mwaka mzima, anakuja kumsumbua Sheikh Swaleh, bwana Sheikh Swaleh, mimi na laki zangu mbili natoa zaka kiasi gani? Bwana hapo hamna zaka, wewe toa sadaka tu uende. Hapo hamna zaka, laki mbili sio kiwango. Sasa twendeni tuangalie kiwango cha dhahabu na fedha katika zaka. Naomba mtu ambaye simu yake inashika mtandao vizuri atusaidie. Dhahabu kwa mujibu wa sheria kiwango chake ni gram 85. Ili mtu awe ana wajibu wa kutoa zaka, kwa maana dhahabu yake imefikia kiwango, anatakiwa awe na dhahabu isiyopungua gram 85.
Ikiendelea huko akapata mpaka 200,000 huko, hiyo atatoa kwa mujibu wa hali ilivyo. Lakini kiwango cha mwanzo kabisa kile cha chini cha kuanzia ni gramu 85. Sheikh Alamin bin Ali, hiyo 120 aliyosema wakati huo ilikuwa ni sawa na gramu 85 za dhahabu. Angalia shilingi ilikotoka huko. Yaani mtu alikuwa akiwa na shilingi 120 anaweza kununua dhahabu gramu 85. Ndio maana yake. So ndio Sheikh akasema zaka kwa Afrika Mashariki kiwango chake ni shilingi 120. Sasa sisi tuangalie leo dhahabu. Tuangalie leo hii dhahabu bei yake kwa Tanzania ni shilingi ngapi? Gramu moja. Ukiingia kwenye Google tu ukiandika bei ya dhahabu Tanzania itakuletea. Tukishaipata hiyo ndio tutajua kiwango cha zaka kwenye dhahabu ni kiasi gani. Naam. Laki gramu moja laki mbili au kimoja? 221,000 zidisha mara 85. Milioni 18,785,000. Hapa bado hatuja kuja kwenye matumizi ya hii, kwa sababu bado tupo kwenye kiwango cha dhahabu. Kiwango cha dhahabu, dhahabu kama dhahabu ni gramu 85. Ukiwa na gramu 85 za dhahabu zikakaa mwaka mzima, unatakiwa kutoa zaka ya 2.5% ya hizi gramu 85. Kama unamiliki dhahabu gramu 100, unatakiwa kutoa 2.5% ya gramu 100 za dhahabu. Sisi tunaelewana hapo? Tuko kwenye zaka ya dhahabu, hatuja kuja kwenye hii. Hii tutakuja kuitumia kwenye biashara. Ukiwa unamiliki dhahabu gramu 10,000, utatoa 2.5% ya gramu 10,000 za dhahabu, ndiyo zaka yako kwa mwaka. Hapo tumepamaliza. Kiwango cha fedha, kwa sababu dhahabu inakwenda pamoja na fedha. Fedha kiwango chake ni 595, gramu 595. Muislamu akiwa anamiliki fedha madini gramu 585, ajue huyo tayari anamiliki kiwango 595, anamiliki kiwango cha zaka katika madini ya fedha. Yakizungukiwa na mwaka atatakiwa kutoa 2.5% ya gramu 595. Angalia fedha bei yake ni kiasi gani kwenye soko la Tanzania leo. Hii ndio maana tukasema hii ni kukumbushana jamani. Hapa sio darasa kama zile za watu kuitikia tu moja kwa moja. Sote tutashiriki inshallah. Aha. Fedha iko chini sana thamani yake. Elfu ngapi? 1000 gramu moja. 2000, 2301. Zidisha mara 595.
1,370,000, sio? Hamna shilingi shilingi huko? Sijakusikia. Okay. Kwa hiyo 1,370,000, sio? Hii nayo tutakuja kuizungumza pamoja na hii. Hapa bado hii haifanyi kazi hapa. Hapa ni kama tulivyosema kwenye dhahabu. Dhahabu kiwango chake ni gramu 85, fedha kiwango chake ni 595. Kwa hiyo anayemiliki dhahabu, anayemiliki fedha, akifikisha viwango hivi ajue ameingia katika wajibu wa kutoa zaka, anatakiwa kujipanga kutoa zaka pale masharti mengine yanapokamilika. Kuna mambo ya madeni nini haya mtaniuliza tu maswali, sitaki kuyazungumza hapa, yatatulia wakati. Hapa tumalize zaka ya dhahabu na fedha. Kwenye mazao na wanyama hakuna shida sana, tutakuja kupaeleza, lakini tuingie kwenye biashara na mali nyingine ambazo mtu anazipata, pesa ambazo mtu anazipata kwa njia mbalimbali. Hayuko kwenye biashara wala sio kama ni dhahabu anamiliki au fedha. Anafanya biashara ya kitu chochote au ana pesa ambazo amezipata kwa njia yoyote, zaka yake inakuwaje? Ndio hapa tutakuja kufanyia kazi hivi viwango. Muislamu anapofanya biashara kama tulivyosema, ajue kabisa tayari ameshaingia kwenye kipengele katika vipengele vya zaka katika Uislamu. Ukishafanya biashara ya kitu chochote, ili mradi tu kiwe halali. Na kama unauza vitu vya haramu, wewe hatuzungumzi na wewe. Unauza maembe, unauza mahindi, unauza nini, na kuna watu wanahangaika na biashara. Na biashara ndio kitu ambacho kina Waislamu ni maarufu katika kitu hicho kutokea enzi hizo mpaka leo. Japokuwa biashara watu wote sasa hivi, lakini Waislamu ndio ambao wamepiga mifano mikubwa katika biashara. Ukiingia kwenye biashara tayari wewe umeingia kwenye kipengele cha zaka. Sasa tunachotakiwa kufahamu katika biashara zetu, yale masharti mawili. Kwanza, sharti la kwanza, kiwango. Kiwango cha zaka kwenye biashara ni kiasi gani, ili mtu aambiwe biashara yako sasa imeshafika kwenye kiwango cha zaka, unatakiwa ulipe zaka pale masharti mengine yatakapokamilika. Kwa lazima tuanze kwenye kiwango. Tumesema kule nyuma kwamba dhahabu na fedha ndio vipimo vya viwango vya zaka katika mali nyingine, ukitoa mifugo na nafaka. Kwa hiyo tunapokuja kwenye biashara, tunapokuja kwenye pesa nyingine ambazo mtu anazipata kwa njia nyingine yoyote ile ya halali, zaka kiwango chake kinachukuliwa kwenye dhahabu au fedha. Hapa kuna ikhtilafu sasa hivi kubwa inaendelea katika nchi yetu katika masala haya. Tunataka tupime biashara yetu kwamba tujue tumeingia kwenye kiwango ama hatujaingia kwenye kiwango. Tunachukua kiwango gani, cha dhahabu au cha fedha? Kwa sababu hivi ndio vitu tumeambiwa tujipime hapa. Yaani zaka ya biashara ipimwe kwenye dhahabu au fedha. Dhahabu na fedha sasa hivi viwango vyake viko tofauti, yani thamani yake iko tofauti. Tuchukue kiwango gani ndiyo tukitumie kwenye biashara zetu kama kiwango cha zaka? Tuchukue kiwango cha milioni 18 au tuchukue kiwango cha milioni 1,300,000? Naomba maoni na utoe na sababu. Naam.
Kiwango cha dhahabu,
Tuchukue kiwango cha dhahabu kwa sababu gani?
kwa sababu
Wewe unataka kukimbia zaka wewe.
hapana, kwa sababu thamani yake ni thamani inayodumu milele, ndio tunaiona kiasi.
Ehe.
Kwa sababu tu thamani yake inadumu milele.
Yani ina thamani kubwa sana, hata hizo pesa zinaweza kutumika zinafananishwa na kiwango cha dhahabu.
Kwa hiyo hicho tu peke yake ndio kigezo cha kwamba sisi tuchukue thamani ya dhahabu.
Naona
Kwani ya fedha haidumu milele?
hapana, na market yake huwa
Inafikia siku fedha haina thamani kabisa kwenye dunia.
kwenye dunia ina thamani, lakini thamani yake sio kubwa kama dhahabu.
Wewe kwa hiyo unazungumzia ukubwa na udogo.
Thamani.
Brother, unataka kusemaje?
Mimi nilikuwa nafikiria tuchukue kiwango cha fedha kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi wako katika hali hiyo. Maana wale wako katika kiwango cha chini, wako katika kiwango cha juu. Dhahabu ni wachache sana ambao wako katika kiwango hicho.
Shekhe, kuna mtu mwenye mawazo mengine? Brother Rakamu yeye anasema tu kwa sababu dhahabu iko juu. Naam Sheikh.
Wazo lingine kwamba kiwango cha dhahabu, kwa sababu ukiangalia kwa hiyo safari iliyopigwa hapo, hiyo hela ambayo iko pale ni kama vile vile kwa matumizi ya kawaida, hali ya kawaida, bado tuko kwenye mkazo wa umaskini.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo tuchukue dhahabu.
Uchukue dhahabu, maana ndio kidogo inaonyesha utajiri,
Lakini ile fedha haionyeshi utajiri.
haionyeshi utajiri, bado iko kwenye umaskini.
Hicho kipengele hicho ndio kipengele kinachotumiwa sana na wanaosema kwamba tuchukue dhahabu. Hicho ulichokitaja wewe. Wanasema kwamba fedha imeshuka sana thamani yake, na inasemekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozitaja dhahabu na fedha na viwango vyake, wakati huo hivi viwango vilikuwa thamani yake ni moja. Gramu 85 za dhahabu thamani yake ilikuwa ni sawa na gramu 595 za fedha. Sasa fedha imeporomoka mpaka imefika chini, dhahabu iko juu. Kwa hiyo hapa wanadai kwamba mtu anayemiliki kiwango cha fedha huyu bado ni maskini tu. Sababu mtu anamiliki 1,300,000, wangapi tunamiliki 1,300,000? Wengi tu. Na bado si ni maskini, sio matajiri. Kwa hiyo utajiri halisi unapatikana hapa. Hapa ndio kwenye dhana ya utajiri, kwamba tuchukue kiwango cha dhahabu kwa sababu ndio kwenye dhana ya utajiri. Tunakubaliana hiyo dhana? Ha? Mimi sikubaliani nayo. Kwa sababu dhana ya utajiri katika Uislamu sio hela nyingi. Dhana ya utajiri katika Uislamu ni kujitosheleza. Hii ndio dhana ya utajiri. Kinachoangaliwa kwenye zaka, aliyejitosheleza anatakiwa atoe zaka wasaidie wengine. Kwani mtu aliyelima akapata kilo 650 za mahindi ni tajiri? Si anatakiwa kutoa zaka? Kwa nini anatakiwa kutoa zaka? Kwa sababu huyu kwenye chakula cha mwaka mzima huyu amejitosheleza. Sasa wape watu wengine ambao hawajajitosheleza. Wanawachuoni wa Kiislamu wamegawanyika makundi mawili, lakini kundi kubwa la wanawachuoni ambao kwa lugha ya kisheria tunaita kauli ya jamhuri ya wanawachuoni, wanasema tuchukue kiwango cha fedha kwa sisi watu wa Afrika Mashariki. Kwa sababu gani? Wao wanachokisema, hawasemi tuchukue kiwango cha fedha wala dhahabu. Wanasema kiwango cha kutumika kama kipimo cha zaka kwenye biashara na mali nyingine baina ya dhahabu na fedha, kitumike kile kiwango ambacho kina maslahi zaidi na maskini. Maskini si ndio wanaopewa zaka? Kwa hiyo tuangalie kati ya kiwango hiki na kiwango hiki, kipi kina maslahi na maskini zaidi kuliko kingine. Brother anasema kiwango cha dhahabu ndio kina maslahi, ndio? Au fedha? Fedha maslahi yake yakoje? Kwa sababu hii ndio nyingi. 2.5% hapa ya milioni 18 ni hela nyingi, lakini 2.5% ya milioni 1,300,000 ni kiasi gani cha hela? Maskini ananufaika hapa au ananufaika hapa? Ananufaika kwenye fedha. Kwa vipi?
Na mimi nataka kusema ananufaika kwenye fedha kwa sababu hapo watatoa wengi kuliko huku.
Na hicho ndicho wanachokusudia wanawachuoni. Yaani alhamdulillah. Mimi nimekuwa nabishana na wenzangu sana katika hiki kipengele, baadhi ya wenzangu, sio wote, kwamba kiwango, mimi naungana na Jamhuri ya Wanachuoni, kiwango cha fedha ingawa kipo chini, hiki ndicho kitakachotupa watoaji zaka wengi. Wewe niambieni, kuna biashara gani hapa kisiwani isiyofikisha 1,300,000? Chache sana, chache mno. Lakini maana yake hapa tunaweza tukakuta Waislamu wote wanaouza pale sokoni wana wajibu wa kutoa zaka. Maana yake kwamba kwa hapa kisiwani tu tutakusanya zaka kwa watu chungu nzima tukitumia kiwango cha fedha. Lakini tukitumia kiwango cha dhahabu tunaweza tukakosa mtu hata mmoja, au akapatikana wawili watatu ambao maskini hawawezi kunufaika nao. Kwa hiyo wanawachuoni wa Kiislamu wanasema tuchukue kiwango ambacho kitakuwa na maslahi zaidi na maskini. Kwa sababu wewe angalia, kwa mfano hapa tuna milioni 18. Kwa hiyo kuanzia milioni 17, 16, 15, 14, nenda mpaka milioni 5, nenda mpaka milioni 2, hawa wote hawatoi zaka. Maana tukichukua kiwango hiki tunapoteza watu chungu nzima katika utoaji wa zaka. Kwa sababu kuna mtu ana biashara mtaji wake milioni 17.9, akipiga hesabu yeye yuko nje ya zaka. Kuna mwingine mtaji wake milioni 16, yani amefanya shughuli zake zote, matumizi yake yote, kila kitu, lakini amebakiwa, akipiga hesabu ya biashara yake kuna milioni 16 na zaidi. Huyu tunasema wewe hutoi zaka. Maana yake kuna mamilioni ya watu tukawaacha nje ya zaka. Hiki kiwango hakiwezi kuwa kipimo kwa zaka katika maeneo yetu kwa sababu hakina maslahi na maskini. Turudi sasa kwenye dhana ya utajiri kwenye fedha. Wao wanasema tena, kuna shekhe mmoja ambaye ndio watu wanamnukuu sana, yeye alitolea mfano akasema kiwango cha fedha ambacho nimesema ndio kichukuliwe kiwe ni cha ndio cha kutolea zaka, ndio kipimo cha zaka. Ukikichukua kiwango hicho kimpa mtu aende sokoni kwa hapa kwetu, haimtoshi hata kununua matumizi yake ya siku moja. Inakuwaje mtu huyo awe tajiri? Lakini huyo mtu alikuwa akizungumza akiwa wapi? Lazima tuangalie mazingira ya fatwa. Huyu mtu anazungumza akiwa Qatar. 1,300,000 ya Tanzania umpe mtu wa Qatar ni nini? Hamna kitu. Sasa usifananishe kule na huku. Wewe mpe kisiwani mtu 1,300,000, akaenda sokoni haimtoshi. Halafu zaka, ili Muislamu atoe zaka, si tunasema huyu ni mfanyabiashara, mtaji wake umeanzia 1,300,000. Inatakiwa hii 1,300,000 katika biashara yake afanye mwaka mzima, anakula, anavaa, anasomesha watoto wake, anafanya kila jambo anallohitaji katika maisha yake, na bado mwisho wa mwaka anajikuta bado 1,300,000 ipo inamwangalia. Huyu ni tajiri jamani. Kama ameweza kuishi maisha yake ya kawaida kwa muda wa mwaka mzima na bado anafunga mwaka na 1,300,000 imekaa, iko nje ya shughuli zake, huyu ni tajiri. Na ndio hapa panapokuja dhana ya utajiri. Dhana ya utajiri sio kumiliki 1,300,000. Dhana ya utajiri ni kubakiwa na 1,300,000 baada ya matumizi yako yote. Hapa ndio kwenye dhana ya utajiri. Kuna watu leo, watu wanapokea milioni 15 kwa mwezi mshahara, lakini akifika tarehe 15, 16 hana hata shilingi. Kuna mtu anapokea 200,000 kwa mwezi, lakini mpaka mwezi ukiisha ameweka akiba 70,000. Hapa tajiri ni nani? Tajiri ni huyu anaweka akiba. Huyu anapokea milioni 15, huyu bado ni maskini, hazimtoshi. Kwa hiyo dhana ya utajiri iko katika kutoshelezeka na sio kumiliki kingi. Kwa hiyo kauli ya kuifanya fedha ndiyo kipimo cha zaka zetu ndiyo kauli ambayo inakwenda kwenye maslahi yetu sisi kama Waislamu. Tunakamilisha hapo kwamba mtu Anayepokea mshahara huyo hafanyi biashara, lakini anapokea tu mshahara wake, anafanya kazi, anapokea mshahara kila mwezi, anaweka akiba, kila mwezi anaweka akiba, mpaka ikafikia akiba yake akafikia 1,300,000 au 1,000,000 na kuendelea. Anaendelea na maisha yake ya kawaida, anakula, anakunywa, anasomesha watoto wake nini, lakini mpaka anafunga mwaka anajikuta benki ana milioni 5 ambazo ziko nje. Huyu ana wajibu wa kutoa zaka. Huyu anatoa zaka ya nini? Ya biashara? Hapana. Anatoa zaka ya dhahabu? Hapana. Anatoa zaka ya nini? Huyu anatoa zaka ya pesa. Pesa bila kujali amezipata kupitia njia gani, ni mshahara, ni pesa umepewa, ni pesa umerithi, ni pesa, ili mradi zimefikisha masharti yale kiwango na zimekaa mwaka, wewe unatakiwa kulipa. Na kwa nini pesa zimeingia katika zaka kwa kipengele hiki? Zinafananishwa na dhahabu na fedha, kwa sababu si mtu anayemiliki dhahabu zikikaa ndani anatakiwa atoe zaka. Na vile vile ukimiliki pesa zimekaa unatakiwa utoe zaka, kwa sababu dhahabu na fedha pamoja na shilingi ya Tanzania, shilingi ya Kenya, dola, kazi yake ni moja. Kazi ya hivi vyote hivi vitu ni moja. Dhahabu kazi yake ni kutia thamani vitu vingine. Fedha kazi yake ni kutia thamani vitu vingine. Shilingi ya Tanzania kazi yake ni kutia thamani vitu vingine. Ukitaka kujua hii kompyuta bei gani, thamani yake nini, utauliza hiyo kompyuta shilingi ngapi? Sawa eh? Mtu atakwambia ima hii kwa pesa ya Tanzania milioni 1, kwa pesa ya Kenya sijui 100,000, kwa dola ya Marekani labda atakwambia dola 200. Dola, shilingi hizi kazi yake ni kutia thamani vitu. Wewe huwezi kujua thamani ya nyumba yako mpaka uulize shilingi ngapi. Kuna mtu anaweza kujua thamani ya nyumba yake hivi hivi? Thamani inajulikana vipi? Nyumba yako ina thamani gani? Utasemaje? Nyumba yangu thamani yake ni milioni 200. Kwa hiyo shilingi hii ya Tanzania ndiyo inakupa thamani ya nyumba. Kazi ya dhahabu ndiyo hiyo. Tokea huko nyuma kazi ya dhahabu ni kutia thamani vitu vingine. Baada ya ulimwengu kupiga hatua na maendeleo, watu kutembea na madhahabu ikawa ni shida, ndio watu wakaanza kutengeneza mfumo wa hizi pesa, shilingi hizi, dola, si nini. Hizi zinawakilisha dhahabu na fedha. Kwa hiyo ndio maana hukumu zake zote ni sawa na hukumu za dhahabu na fedha. Kwa hiyo ukiwa na biashara, unafanya biashara, unatakiwa biashara yako ikiwa tu imefikia thamani ya 1,300,000 au kulingana na hicho na kiwango kitakavyokuwa, kwa sababu hii kiwango kinabadilika badilika kila siku. Sasa hivi hapo ukiingia kwenye Google unaweza kukuta tena imebadilika. Almuhimu ushajua namna gani ya kupima kiwango. Angalia bei ya dhahabu, angalia bei ya fedha, zidisha mara kiwango cha dhahabu au kiwango cha fedha, ndio utajua kiwango cha zaka kwa wakati huo uliopo ni kiasi gani. Sio 120 tena ya Sheikh Alamin bin Ali. Sasa biashara ikishafikia hapo kwamba ima umeanza moja kwa moja na pesa hii au zaidi, kwa maana umeanza na kiwango cha zaka, siku unaanza biashara unatakiwa kuanza kuhesabu kalenda, na kalenda yenyewe ni kalenda ya Hijiria, sio kalenda ya miladia. Kwa sisi hatujali tarehe yetu. Kwenye zaka haitumiki kalenda ya 2024, 1446 leo. 1446. Hiyo ndiyo kalenda unatakiwa kuitumia. Kwa hiyo unataka hutaki, lazima ujue tarehe ya Kiislamu. Ukishakuwa mfanyabiashara Muislamu, lazima ujue kalenda ya Kiislamu, ndipo utakapoweka kalenda yako ya zaka. Sasa siku unaanza biashara, unachotakiwa kuangalia biashara yangu naianza kwa kiwango kiasi gani? Ule mtaji wako kabla hujaanza biashara upime kwenye kiwango cha zaka, ujue kabisa kwamba unaingiaje kwenye biashara. Ukishaona mtaji wako ulioutenga una tayari ni kiwango cha zaka, siku hiyo ya kuanza biashara anza kuhesabu tarehe. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo unasema kwa mfano leo tarehe ngapi ya Kiislamu? 29 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6.
Tarehe 29 mwezi wa 9, wa 6. Kwa mfano ndio unaanza biashara leo. Hapa kalenda yako ya zaka ndio inaanza kuhesabu tarehe 1 mwezi wa kwanza wa zaka huu. Unakwenda nao huu biashara yako inavyokwenda, unaangalia hiki kiwango ulichoanza nacho. Hapo katikati ukipata dhoruba ya kibiashara, ulianza na 1,300,000 ukajikuta biashara iko kwenye 900,000. Sawa? Hapa kalenda hii imeharibika. Sawa jamani? Wewe uko nje ya kiwango cha zaka. Kwa hiyo hapo huna kalenda. Utapambana kibiashara. Na hapa Muislamu unaona kabisa Uislamu jinsi unavyokufundisha. Kwa maana biashara ya Muislamu inatakiwa kukaguliwa kila wakati. Kila wakati ujue biashara inakwendaje. Ukienda ikipanda ila 900,000 ikarudi kwenye 1,300,000, 1,500,000, hiyo siku itakapovuka hapo, ikifika hapo unaanza kalenda yako moja moja. Sawa jamani? Unaanzia hapo. Inawezekana katika mapambano ya kuipandisha hii 900,000 ukachukua miezi minne hapa, maana yake miezi minne imepita hiyo nje, unaanza upya kalenda. Na ndio maana tukasema dhana ya utajiri kwenye Uislamu ni kujitosheleza. Kwa sababu angalia jinsi unavyo, sio kwa maana ulianza biashara na 1,300,000 wewe unatakiwa lazima utoe zaka hivyo hivyo. Hakuna, kwa sababu biashara inakwenda hivi. Unaweza ukaporomoka mpaka ukafika kwenye 100,000 ukaanza kuhangaika. Sasa huwezi kuambia bado kalenda yako ni ile ile bado inaendelea kwamba utoe zaka tu, hapana. Wewe kalenda ile imekufa, unaanza kupambana kurudi kwenye kiwango. Ukisharudi kwenye kiwango, siku unarudi unaanza tena kalenda. Ikivurugika kiwango kikishuka inavurugika kalenda. Kwa hiyo mtu mfanyabiashara alianza na hiyo tunayosema ni kiwango kidogo, anaweza akafanya biashara hata miaka mitatu bado hajakuwa na wajibu wa kutoa zaka. Kwa sababu kila kalenda akiiweka mara inashuka, akiiweka. Sasa ili uje utoe zaka, maana yake kalenda ulivyoweka imekwenda sawa sawa moja kwa moja, maana yake wewe uko vizuri. Kama umekwenda tu unapanda tu unapanda tu unapanda unapanda mpaka mwaka unakwisha, wewe unapanda tu, wewe ni tajiri, toa zaka. Tumeelewana jamani? Haya, sasa turudi kwenye zaka ya mazao.
Swali.
Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Labda nitaka tuelewe kwamba umeweza kumaintain hiyo 1,370,000 mwaka.
Ndio.
Kwa hiyo unapigia kwamba hiyo pesa unaipigia na ile 2.5%.
Ndio.
Kile unachopata ndio utakuwa unatolea zaka. Sasa watu wasije wakafikiri kwamba inakaa mwaka mzima hiyo ndio unatoa zaka. 2.5% ya hiyo pesa kwa mwaka ni shilingi 34,250.
Ya hiyo pesa ya kwa mwaka elfu,
34,250.
naona zaka ilivyokuwa kitu kidogo.
Ndio unatoa zaka hiyo pesa imekaa mwaka mzima. 34,250.
Lakini sasa kuna kitu kimoja nimekumbuka, brother, na kama usubiri kidogo. Kuna watu wanajiuliza swali ambalo linatatiza sana. Yaani kwa sababu unajua mtu ukishaambiwa kiwango na kuzungukiwa na mwaka, mtu anaweza kusema kwamba 1,300,000 mimi nimeanza nayo, naanza kuhesabu kalenda yangu. Baada ya mwezi wa pili nimepata faida zimeongezeka, zimekuwa milioni 2. Mpaka nikifika nikizungukiwa na mwaka, itakayokuwa imezungukiwa na mwaka ni ile ya kwanza. Sawa? Ile 1,300,000 ambayo ndio kwa mtaji wangu, hiyo ndio itakuwa imekaa mwaka. Kuna pesa nyingine nimeipata jana kabla ya leo kupiga hesabu. Hii nayo inakuwaje? Ukishaanza biashara ndani ya kiwango au ukishafikia kiwango cha zaka kwenye biashara, ukaanza kalenda, pale kila kinachokuja kinafuata msingi ule, hata kama kimeingia leo na jioni ndo unapiga hesabu ya zaka, nacho kitahesabiwa kimezungukiwa na mwaka, ili lisije likasumbua hilo. Na brother kama
Salamu alaikum.
wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Mara ya mwisho wakati unaulizia
Ndio.
Nilishapiga calculator nikaona kiwango hicho kama Mwenyezi Mungu akikisimamia hakina kutetereka, kina hicho kiwango alichokitaja Mzee Hamidu cha shilingi 34,000.
Ndio. Ndio.
Na lengo la zaka ni kusaidia maskini.
Ndio.
Wangapi watakaofanikiwa kuchunga hicho kiwango au kukilinda kifikie lengo? Turudi na 34,000 ama mbili kuwasaidia wahitaji. Ndio maana wakati ule nikasema dhahabu ndio tuifuate, kwa sababu amount yake kidogo itatimiza lile lengo, kwa sababu kwenye kulinda hiyo hela tutoboe mwaka pia kuna mtihani, kumbe ikiumba na zaka imefeli kwenye tarehe. Lakini hilo kwa elimu yako nilikuwa sijalijua hilo, nilisimamia tu kwenye ile baada ya mwaka ile kiwango kufika, kwamba kwa 34,000 kweli watu watatoboa.
Kiwango.
Tafadhali Sheikh Harun.
Naam Sheikh, karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Wakati tunapokwenda pia utafakari, huyu mtu ni mtu wa madini, kwa hiyo anatetea upande wake wa madini, lakini kwa 95% tulioko hapa ni watu wa fedha.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Hilo nalo liangalie Sheikh.
Inshallah. Brother Nakamo, unajua faida ya kuchukua kiwango hiki, unatakiwa urudi nyuma kidogo tu, ufikirie kidogo tu. Tukichukua kiwango cha fedha, maana yake hata yule tuliyempa kiwango cha dhahabu ataingia kwenye zaka. Sio, umenielewa? Tukichukua kiwango cha fedha hakuna tunayemdondosha kwenye zaka. Lakini tukichukua kiwango cha dhahabu tutawadondosha wengi. Wale wanaoingia kwenye zaka kupitia kiwango cha fedha, kiwango cha dhahabu wataingia pia kupitia kiwango cha fedha. Sio, umenielewa? Tukiweka viwango viwili hivi, sisi hapa tukijigawanya kwamba kuna watu hapa wana kiwango cha fedha, kuna watu wana kiwango cha dhahabu. Sawa? Kwa mfano watu wa kiwango cha dhahabu ni watu 20. Watu wa kiwango cha fedha ni watu 30. Tukisema jamani, zaka hapa msikitini kwetu tunachukua kiwango cha dhahabu, maana yake watu 30 wote tumewatoa kwenye zaka, hawatotoa zaka kwa sababu hawawezi kufikia kiwango cha fedha. Tukisema tunachukua kiwango cha fedha, tutawacha wangapi? Tutaingia sote, kwa sababu aliye na kiwango cha dhahabu anaingia kwenye kiwango cha fedha. Sawa eh? Kwa hiyo swala la kusema kwamba tusichukue cha fedha tuchukue cha dhahabu kwa sababu hawa wakitoa zaka ndio zaka yao itakuwa nzito, bado tukichukua hiki wao wapo. Wewe wasiwasi wako shekhe wala usiwe nao. Halafu sasa jambo jingine, sisi tusiangalie utoaji wa zaka kwenye kiwango kwa mtu mmoja. Tunachukua kiwango cha chini cha kiwango, halafu ndio unakitathmini zaka yake, halafu unafikiria kwamba hiyo zaka ndio kapewa mtu inamsaidia nini. Hiki ndicho kinachokuja kwenye fikira zetu. Ukifikiria hivyo kweli kutakuwa hakina maana. Hata huyu wa dhahabu, kwani leo mtu akiwa na milioni 18, 2.5% milioni 18 ni shilingi ngapi? Inafika milioni laki? Hata ikifika 300,000 inamsaidia nini mtu kama utampa mtu peke yake? Dhana ya zaka ni ile aliyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu, khudh min amwalihim sadaqa. Huu ndio mfumo wa zaka. Kiongozi anatakiwa kuchukua zaka kwa watu wanaostahiki kutoa zaka, anazikusanya, anaziweka, ndio anazigawa kwa wanaostahiki. Sasa mfumo ukiwa ni huu, hakuna athari ya huyu katoa kidogo, huyu katoa kikubwa. Sawa jamani? Hizo 35, tuchukue hicho kiwango cha 35. Tanzania Waislamu wanaofikia kiwango hiki cha milioni 1,300,000 ni mamilioni mangapi? We kusanya zaka ya kiwango hiki cha chini kwa watu milioni 10, kwa Waislamu milioni 10 wa Tanzania, unapata shilingi ngapi? Pesa nyingi sana. Zaka inaondoka thamani yake, hatuijui faida yake kwa sababu inatolewa hovyo hovyo.
Hata hapa kisiwani tukiamua kwa watu wa kisiwani sisi tunakusanya zaka yetu, mtaona tofauti kabisa na watu wanavyotoa zaka sasa hivi. Kitakachopatikana kitakuwa na thamani na kitawasaidia watu vizuri sana kuliko hivi kila mmoja anatoa cha kwake. Chukulia mtu amevuna mpunga, akatoa zaka yake akampelekea mtu anayemjua yeye nyumbani kwake, amemaliza. Kama atakuwa amempelekea kiasi gani mpaka kimtosheleze huyu mtu aliyevuna? Zaka yake ni kiasi gani hasa anaotakiwa kutoa? Anaweza kutoa magunia mawili ya mpunga akampelekea mtu? Haiwezekani. Lakini tukiikusanya sisi zaka sote, kila mmoja akatoa zaka yake, hatuwezi kumpa kila maskini hapa magunia matatu ya mpunga? Tunaweza baada ya kukusanywa, lakini tukiitoa kwa kiholela haiwezi kufikia kwenye lengo. Kwa hiyo usiangalie zaka katika kipengele hicho. Kuna maswali mengine? Naam.
Labda unisaidie jambo moja kwenye kupata hichi kiwango cha 1,370,000.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wengine wanafuga mifugo, labda anauza mbuzi wake mmoja mmoja anafanikiwa hiyo, labda mwingine kaingia shamba kalima kapata hiyo. Sasa kuna hili kundi linaloingia kwenye vikoba SACCOS, sijui kwenye wengine wanabeti huko na nini, wengine halmashauri huko, sijui kuna asilimia ngapi, amekwenda amezipata, akaanza alivyoanza, naye anaingiaje kwenye kundi la hiyo zaka? Sijui umenielewa?
Kama nakuelewa, kwa maana kwamba yeye mtaji wake kuupata kwa njia tofauti tofauti, athari yake ni nini? Hebu niweke vizuri.
Ndio mimi maana kama hiyo. Asante. Yaani ulivyoeleza ndio maana yangu. Amebeti, amekwenda kwenye mikoba, kachukua mzigo huo, naye inakuwaje?
Muislamu kwanza hatakiwi kuingia kwenye kutafuta mali kwa njia za haramu. Na zaka moja ya masharti yake ni mali iwe ya halali. Lakini ukizungumzia vikoba, si vikoba vyote ni haramu. Kuna vikoba vingine ni halali kwa sababu vinafuata misingi ya biashara katika Uislamu. Hivi vitakuwa ni halali. Vile ambavyo vinakwenda kwa mfumo ule wa haramu vitabaki kuwa haramu. Kwa hiyo usivieneze vikoba vyote. Cha msingi sisi tunasema Muislamu apate mtaji wake kwa njia ya halali. Huyo ndo atakuwa na wajibu wa kutoa zaka. Naam, Sheikh Saleh.
Niongeze nyama kidogo ile swali lake kwamba mtu kukopa pesa kwa njia ya halali, hii ina athari, labda swali lake vizuri.
Naam. Ndio. Okay. Kama itakuwa kukopa ni kwa njia ya halali, hapo kutakuwa na athari, na athari yake ni kwamba mtu anatakiwa kulipa deni. Moja katika vitu ambavyo vinazungumzwa sana katika mambo ya zaka, watu wanauliza sana, je, mtu kama ana biashara alafu ana madeni itakuwaje? Ndio maana nikasema zaka ina vipengele vingi sana ambavyo tukisema tuvieleze vyote hapa siku hizi mbili hazitutoshi. Cha msingi ni kwamba madeni ni kitu ambacho kinatakiwa kulipwa. Na moja katika vitu ambavyo vinamtoa mtu kwenye majukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa na madeni ya watu katika baadhi ya hukumu. Kwa mfano, leo hii mtu amepata pesa zinamtosheleza kabisa kwenda kuhiji, lakini huyu mtu ana madeni. Sheria inasemaje? Aende kuhiji au alipe madeni? Ambaye alipa madeni, kwa sababu deni la hija ni deni la Allah, lakini haya madeni ya pesa ulizokomba madeni ya watu. Uislamu unatanguliza madeni ya watu kwanza yalipwe kabla madeni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Kwa hiyo mtu akifanya biashara akafanya atakavyokuwa amefanya, biashara yake ikafikia kiwango, akakaa akapitiwa na mwaka mzima, anakuja kufanya biashara, anakuja kufanya hesabu, anajikuta kabisa kwamba ni mtu wa kutoa zaka, lakini ndani ya zile pesa ambazo anatakiwa kutoa zaka ana madeni anatakiwa kuyalipa. Anatakiwa kwanza alipe madeni. Lipa madeni, kinachobaki utakipigia tena hesabu, kinafikia kiwango ama hakifikii. Kikiwa kinafikia, ndio utatoa zaka ya hicho kilichobaki. Hapa athari yake au faida yake ni nini? Ukitoa zaka kabla hujalipa madeni, maana yake zaka yako itakuwa kubwa. Si unalipa 2.5% ya mali uliyokuwa nayo.
Ukitoa zaka kabla ya kulipa madeni, maana yake utatoa zaka ile mali yote ambayo uko nayo. Kiwango utakachotoa kitakuwa ni kikubwa. Kwa hiyo toa madeni ya watu, kalipe, kinachobaki kiangalie. Kama bado ni kiwango cha zaka kisheria, utawajibika kutoa zaka kwa hicho kilichobaki. Kama baada ya kulipa madeni kiwango kimeshuka, sio kiwango tena, hapo unaanza biashara upya, unaanza kalenda yako ya mwaka, unaanza kupambana. Kwa hiyo unaanza kulipa madeni kwanza kabla ya kutoa zaka.
Mbili ya haraka haraka. Ni swali moja la haraka haraka na linaendana na mazingira yetu
Ndio.
hasa ya huku East Africa. Biashara zetu nyingi ukiziangalia ndani, na bahati nzuri mimi nimepata nafasi ya kusikiliza, zimechanganya biashara halali na haramu.
Naam.
Mfano mmoja haraka haraka, biashara nyingi zinachukua mikopo ya benki ambayo wanafika mahali wanalipa na riba, lakini wakati huo huyo mhusika ana hela zake za halali ziko ndani ambazo sio za mkopo, kwa maana kwamba ni au kwa kifupi ni hela halali, lakini hizi hela kwa pamoja zimechanganyika kuzalisha hela nyingine.
Ndio. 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 Mtihani mkubwa huo.
Je, huyo atalipa zaka au halipi zaka? Sababu ndani yake kuna uhalali na ndani yake kuna uharamu.
Huo ni mtihani mkubwa. Na majibu yake kidogo ni magumu. Sheikh Bakari, tarudi kwako. Hapa jamani, kuna vitu vingi kwenye swali la brother. Kwanza kuna swala la mkopo. Mkopo kama mkopo, nini hukumu ya kukopa kwa Muislamu? Muislamu anaruhusiwa kukopa, na kukopa sio dhambi. Kuomba ndio dhambi, lakini kukopa sio dhambi. Kwa hiyo kukopa ni halali. Anayekopesha huyu kabisa anapata thawabu, anafanya ibada. Kukopesha ni ibada, na ndio maana hautakiwi kupata faida ya pesa, unatakiwa kupata thawabu tu wewe, kwa sababu umefanya ibada. Anasema kwamba mkataba wa mkopo katika Uislamu ni mkataba wa kheri, si mkataba wa kibiashara. Kwa hiyo unapomkopesha mwenzako, maana yake wewe umefanya kheri, subiri thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa mwenzako atakurudishia tu hela zako. Huo msingi wa kwanza. Kukopa ni halali, kukopesha ni sunna. Tunarudi sasa katika kile ulichokwenda kukopa, ukaja ukakifanyia biashara. Kama kukopa ni halali, biashara yako itakuwa ni halali ama ni haramu? Halali. Tunakwenda vizuri eh? Anayekukopesha anataka riba, na wewe umejikuta kwamba huna hila, huna hiari. Wakati mwingine si kwa maana ni dharura, basi tu ni ile ubinadamu, ukaona kwamba ndio njia nyepesi, ukasema bwana mimi nitakopa, ukakopa. Kitu cha kwanza unatakiwa kukiangalia, pesa uliyokopa ni halali ama ni haramu? Pesa uliyokopa ni halali ama ni haramu? Ha? Ni halali. Kwa hiyo biashara utakayofanya itakuwa ni halali. Uharamu utaupata wewe, utapata madhambi kwa kulipa riba. Unalipa riba, kwa hiyo wewe unafanya madhambi kwa kumpa mtu riba, na yule anapata madhambi kwa sababu ya kupokea riba. Lakini pesa uliyoikopa kwa mtu kwa ajili ya kufanya shughuli zako, pesa ni halali, na utakachozalisha kwa pesa hiyo ni halali. Umenielewa brother? Yule kule aliyekukopesha, inawezekana mtu akawa yeye ana duka mathalan, anakopesha watu, halafu analetewa riba, ile riba anaingiza kwenye biashara. Huyu ndio atakuwa biashara yake ina halali na haramu, kwa sababu ile anayoipokea ya riba anaitumbukiza kwenye biashara, ile ni haramu anayoipokea, anaitumbukiza kwenye biashara yake. Lakini wewe uliokwenda kuikopa kwake, kitendo cha kukopa kwako ni halali, kwa hiyo pesa uliyochukua ni halali. Dhambi utazipata kwa kulipa riba, sio kwa kukopa.
Na atalipa zaka.
Utalipa zaka madam pesa yako ni halali, utalipa zaka.
Huyu aliyechukua akachanganya
Huyu sasa ndio mtihani sasa. Huyu ndio mtihani. Kama anaweza kutofautisha kati ya vile vya haramu na vya halali, atatakiwa atoe zaka kwenye halali, Kwenye haramu atabaki na haramu yake, kama anaweza kutofautisha. Kama hawezi ndio basi imekula kwake. Sheikh Abubakar, samahani Sheikh, atakuja huko. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi kazi yangu kubwa ni consultation na nafanya ushauri au utafiti.
Ndio.
Nalipwa pesa zangu zinaingia labda zaidi ya milioni 10 kwa mwaka au 20, lakini nalipwa kwa labda milioni 3, 4, hazikutani kwa mwaka, zinakwenda zimeisha, lakini napata kidogo za kutoa zaka. Je, naruhusiwa pale ninapopokea nitoe zaka au nisubiri hadi mwaka ufikie ndio nitoe zaka?
Tumesema kwamba katika kutoa zaka Muislamu halazimishi kusubiri. Yaani asubiri mwaka ana pesa zake hazitumii ili aje atoe zaka, hapana. Wewe utaendelea na maisha yako tu ya kawaida. Lakini pesa ulizozipata si unazo? Si zimekaa au nyingine zinazunguka? Kama pesa unazungusha kwenye biashara, maana yake hizo ni biashara. Utalipa zaka ya biashara pale mwaka utakapofika. Kama ni pesa umepokea umeiweka kwenye account. Wewe ushajua kiwango ni 1,300,000. Wewe umepokea milioni 20 umeiweka kule. Ukaanza kutumia. Unatakiwa utumie kawaida. Mpaka umefika mwaka hakuna benki hata shilingi, wewe huna zaka. Lakini mwaka umefika kumebaki milioni 2, utalipa zaka milioni 2 zilizobaki kwa sababu zile zimekaa mwaka mzima. Kama zimeisha basi, lakini hakuna kusubiri. Sijui unaelewa Sheikh Abubakar? Naam. Brother, nakuja kwako Sheikh Salum. Naam.
Mimi natamani nifafanue kidogo.
Naam.
Mwanzoni maisha ni kupambana. Katika mapambano yako ulitafuta fedha kwa njia mbalimbali. Kuna uharamu ndani yake, kuna waliodhulumiwa, kuna walionyang'anywa, lakini baada ya zile fedha kufika labda milioni 20 au 15, ukatulia ukasema haya mambo naacha, ukafanya biashara.
Ndio.
Je, ile biashara ni sahihi ya kutoa zaka?
Subhanallah. Hapa kuna masala mengi. Unajua maswali yanabeba vitu vingi. Kuna masala ya mtu kupata pesa za haramu. Kwa kipindi kirefu anahangaika kutafuta pesa kwa njia za haramu. Akafika wakati akakumbuka, mimi naenda wapi huku? Mbona naangamia? Akaamua kurudi, akamrudia Mola wake, akatubia. Hizi pesa anatakiwa kuzifanyaje? Kama katika hizi pesa kuna pesa za halali ambazo ana uhakika nazo, hizi nimezipata kwa njia halali, kuna hizi nimezipata kwa njia haramu. Kama zinatofautika hivyo, zile za njia za haramu zote anatakiwa kuzitoa. Wanaita at-takhallus, at-takhallus min al-haram, kujisafisha na haramu. Na kuzitoa kwako sio unazitupa, unazipeleka kwenye huduma za jamii bila kutarajia thawabu, kwa sababu wewe pale hutoi sadaka, sadaka haifai kitu cha haramu. Na unaowapa kule kwenye huduma za kijamii kwao wao ni halali na wala hawatopata madhambi. Dhambi zibaki kwako wewe mwenyewe, na maadamu umetubia, inshallah Mwenyezi Mungu atakusamehe. Sasa hizi zilizobaki huku utaendelea kufanya mambo yako bila shida. Kama ni zaka utatoa, kama nini, haina shida. Sasa mtihani unakuja kama swali lilivyosema, njia zote alizozitumia ni za haramu. Maana yake pesa zote kwa 100% ya pesa alizonazo ni haramu. Hapa wanawachuoni wamekuja na maelekezo mawili. Maelekezo ya kwanza yanaungana na yale maelekezo ya kwanza. Hizo pesa unatakiwa kuzitoa, kutakhalas minha, ujiepushe nazo, zipeleke kwenye huduma za jamii, peleke kwenye serikali ya kijiji, peleke kwenye msikiti huko zikafanye huduma za msikiti. Mtu atashangaa inakuwaje pesa za haramu ziende msikitini? Haramu kwake yeye. Lakini msikitini sio haramu. Kwa sababu yeye hatopata thawabu, hatopata nini. Lakini zipeleke msikitini, kuna vitu chungu zile vya kufanya kule. Halafu wewe anza kutafuta hela upya kwa njia za halali.
Huo mtazamo wa kwanza. Mtazamo wa pili, wanasema huyu mtu kama hiyo pesa yeye mwenyewe anaihitaji kwa maana ya maisha yake, hana chanzo kingine cha kuweza kupata pesa, basi atatubia tu na hizo pesa atatumia na ataweza kuendelea na mambo mengine. Lakini swala la kutoa zaka kwenye hizo pesa mimi sina jibu. Inshallah tutakapopata jibu nitalileta. Kwako tumemaliza eh? Ngoja kwanza Sheikh Salim kama amenyanyua mkono muda mrefu. Naam.
Shehe, mimi niko tofauti kidogo.
Naam.
Nafikiri hii mada inaendelea.
Inaendelea, nataka kuja kwenye mifugo na mazao, na nafikiri ndio vitu muhimu sana kwa kisiwani.
Okay, sawa. Sasa mimi nilikuwa na maana hivi, ushauri sio swali. Umefika mwisho kabisa wa mada, alafu maswali ni ya msingi sana kwa sababu yanajenga uelewa zaidi, lakini maswali yaje mwisho.
Ndio. Ndio.
Pia itatoa wigo mpana kwa watu kuhifadhi, kila mwenye swali ahifadhi swali lake alafu aje aliulize.
Mnasemaje? Tunakubaliana hiyo? Hata hivyo maswala yaliyoulizwa alhamdulillah yamechangia ile tuliyozungumza huko nyuma. Sasa tunakwenda mbele katika zaka ya zaka, tuanze ya mazao, sio? Wakulima wanatakiwa wajue kwamba na wao wako katika wajibu wa kutoa zaka. Moja katika vitu ambavyo watu wanajisahau, wakulima na wafugaji, kujihisi kwamba wao ni maskini. Uislamu umetoa maelekezo katika masala ya zaka, na kwa sababu tushatoa maelezo mengi yanahusu zaka kwa ujumla, hapa tutazungumza kwa ufupi sana. Tuanze kwenye viwango. Hapa imekuja kwanza ya wanyama, ya mifugo. Mifugo hii tuliyoitaja kwamba ni katika mali za zaka, kisiwani ipo, isipokuwa ngamia tu nafikiri ndio hakuna. Kwa hiyo jambo la kwanza tunatakiwa tujue viwango vya mifugo. Mtu anatakiwa alipe zaka ya mifugo akiwa na mifugo kiasi gani? Tuanze kwenye ng'ombe. Ng'ombe, mtu akiwa na ng'ombe kuanzia mmoja mpaka 29 hana zaka. We bado maskini. Uislamu unataka mtu ajitosheleze. Wakishafika ng'ombe 40 zaka hapo inaanza. Ng'ombe 30, maalesh. Ng'ombe 30 zaka yake baada ya mwaka mzima, baada ya ng'ombe 30 kukaa mwaka mzima, atatoa mbuzi mmoja ama kondoo mmoja. Mmeiona hiyo zaka jamani? Akiwa na ng'ombe hiyo 30 ataendelea kutoa mbuzi mmoja mpaka kufikia ng'ombe 39. Hapana, nimechanganya. Samahani kidogo. Hapa kwenye ng'ombe 30 atatoa ndama wa ng'ombe. Kwenye kutoa mbuzi ni kwenye ngamia, maaleshi. Mtu kuanzia ng'ombe 21 mpaka 29 hamna zaka. Wakifikia 30 anaanza kutoa ndama mmoja mwenye mwaka mmoja. Ndama mwenye mwaka mmoja, wa kike ama wa kiume, ndio wanaitwa hivyo, wa kike wa kiume. Ng'ombe wakifikia 40 atatoa ng'ombe ambaye anaitwa musinna. Huyu ni ambaye amevuka mwaka mmoja kuendelea.
Wamefika 40, atatoa musinna. Ng'ombe wakishavuka 40, hapa sasa ataangalia hao aliokuwa nao wanagawanyika kwa ngapi? Wanagawanyika kwa 30 30 au wanagawanyika kwa 40 40? Kama wanagawanyika 30 30, kila 30 atatoa yule wa mwaka mmoja mmoja, kila 30 atatoa mmoja. Kama wanagawanyika kwa 40 40, atatoa huyu musina ambaye ni zaidi ya mwaka mmoja kwa kila 40. Sasa kama uliokuwa nao wanagawanyika 40 kwa 30, kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta unaweza ukapata 42 labda na 33, au unaweza ukapata 34 bila 40, au unaweza ukapata 44 bila 30. Wewe utagawanya kwa vile wanavyogawanyika, alafu katika kila 40 utatoa huyo ng'ombe mmoja mwenye sifa hiyo. Ukiangalia hii zaka, ndugu zangu, ni kitu rahisi sana. Japokuwa mtu mwenye ng'ombe nyingi unaweza kujikuta unatoa ng'ombe 5, 6, 7 kwa mwaka, lakini ni kwenye nini? Kwenye ng'ombe, kila ng'ombe 40 utoe ng'ombe mmoja, sio kitu. Wakati kama tulivyosema, mtu anaweza akatoa ng'ombe mzima wakati ana ng'ombe watano tu. Sasa atashindwaje kutoa ng'ombe mmoja akiwa na 40? Au katika kila ng'ombe 40 kutoa ng'ombe mmoja? Na inakuja ile dhana sasa aliyosema brother Nakamo ile kwamba kuna mtu ana ng'ombe 30 anatakiwa kutoa ng'ombe mmoja tu. Kuna mtu ana ng'ombe 1000 anatakiwa agawanye kila 30 atoe ng'ombe mmoja. Huyu 1000 atatoa ng'ombe wangapi? Tunapowakusanya na wale mmoja mmoja wa kule, tunapata ng'ombe wengi. Lakini tukimwangalia mtu mmoja anayetoa ng'ombe mmoja, tunasema hii zaka haina faida, sababu ng'ombe mmoja utawagawanya kwa maskini wangapi? Lakini ng'ombe ile zaka ikiwa inakusanywa kwa ujumla kwa watu wote wanaostahiki, kakaa sehemu moja alafu ndio ikagaiwa, hata kama kuna mtu katoa kimbuzi kimoja, thamani yake tutaiona kwenye zaka, kwa sababu huyo atakayetoa mmoja, pengine watakuwa wako watu 50, kila mmoja katoa mbuzi mmoja, tutapata mbuzi wangapi? Mbuzi 50 wako hapa. Kwa hiyo zaka ingawa ni kidogo kidogo sana kama Mwenyezi Mungu alivyoipanga, lakini zaka ikitolewa, wallahi umaskini unafutika. Wewe fikiria kwa ng'ombe waliopo kisiwani wa Waislamu, kama zaka inatolewa kwa mwaka tunakusanya ng'ombe wangapi? Baada ya miaka 10 kuna mtu wa kisiwani ambaye atakuwa hana ng'ombe kama zaka inatolewa? Kuna mtu wa kisiwani atakayekosa ng'ombe baada ya miaka 10? Kama wafugaji leo hii kila mtu anatoa zaka inayokusudiwa. Kuna huyu atatoa ng'ombe 10, kuna yule atatoa ng'ombe wawili, kuna yule atatoa ng'ombe mmoja, yule atatoa ng'ombe watatu. Tunaweza tukakusanya ng'ombe 100. Ng'ombe 100 tunawagawanya kwa maskini wangapi? Leo hii Waislamu wanasubiri wakagaiwe ng'ombe kwenye mashirika mengine. Kuna ng'ombe wale wanaitwa ng'ombe wa nini wale? Mtu anapewa ng'ombe, anaenda kufuga, akishazaa anarudisha yule, sijui, si ndio hivyo eh? Ule utaratibu wa ng'ombe ule. Sasa we angalia huu utaratibu kwenye Uislamu. Kama ng'ombe wafugaji watatoa, sisi tutagawanya ng'ombe wangapi kwa mwaka kwa Waislamu? Kwa sababu huko kwengine watu wanaweza kwa mwaka kukuta watu wametoa ng'ombe watano, wamepewa watu 10 ng'ombe. Lakini kama zaka ya Waislamu itatoka kwa kila mwaka, tutagawa ng'ombe kwa watu wangapi? Umaskini lazima ufutike kama zaka inatolewa. Zaka haitolewi, na ikitolewa inatolewa katika hali isiyokuwa sahihi, ndio maana haina thamani. Naam.
Hiki kipengele cha ng'ombe kimepotelea wapi? Naam. Katika masharti ya kutoa zaka ya mifugo, angalieni Allah alivyokuwa na huruma na waja wake. Hao ng'ombe au mbuzi ambao tunatakiwa kutoa zaka, moja katika masharti wanatakiwa hao ng'ombe wanachunga kwenye majani ya bure, majani ambayo yanajiotea kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio yale ya gharama. Yote yanaota kwa uwezo wa Allah, lakini kuna yale ambayo mtu anatumia gharama kuyaotesha. Kuna ufugaji leo, mtu anaweka ng'ombe wake sehemu shamba huko, alafu ana ardhi yake, anaenda kutafuta mbegu za majani, anakuja anazipanda pale, anamwagilia maji, ana nini, ng'ombe wake wanakula pale. Ng'ombe hawa hawana zaka hata wangekuwa milioni. Ukiuza utakuja kutoa zaka ya pesa ulizozipata, sio zaka ya ng'ombe. Ng'ombe ambao wanatolewa zaka ni wale wanaokwenda maporini kula majani ya Mwenyezi Mungu. Hata kama ni shambani kwa mtu, lakini mwenyewe hana haja nayo majani, yamejiotea tu, watu wanaenda kuchunga ng'ombe wao, hayo ni majani ya bure, wewe ndio utatoa zaka. Kwa hiyo ikiwa ng'ombe wako umewaweka katika staili hii ya kisasa kwamba unaenda kununua majani unawaletea, unaenda kununua mashudu unaleta, unaenda kununua nini, wanakula hapo nyumbani, hawa hawana zaka. Kama utakuwa umewaweka unawalisha hivyo afu unauza, basi wewe utalipa zaka ya biashara na sio zaka ya mifugo. Na kiwango cha zaka kwenye mbuzi sasa na kondoo. Mbuzi na kondoo, ndugu zangu, katika upande wa zaka wanawekwa ni kundi moja. Mbuzi na kondoo kwa pamoja ni kundi moja. Kama mfugaji mwenyewe atajitenga, atafuga mbuzi tu peke yake, bado wajibu wa zaka upo. Au kuna yule anayefuga kondoo tu, bado wajibu wa zaka upo. Lakini kama unafuga wote, wote wanahesabiwa ni kundi moja. Lakini haiwezekani ng'ombe na mbuzi kuwa kundi moja, kwamba huwezi ukawa na mbuzi au ng'ombe 29 ukaongeza na mbuzi mmoja ukasema tayari umefikia kiwango. Hapana. Lakini ukiwa kwa sababu kiwango cha mbuzi na kondoo ni 40, ukiwa na mbuzi 20 ukawa na kondoo 20, wewe tayari una kiwango au ushafika 40, kwa sababu mbuzi na kondoo wanahesabiwa ni kundi moja. Sana tuzungumze tu haraka haraka. Mbuzi 40 mpaka 120, mbuzi ama kondoo au kwa mchanganyiko, kuanzia 40 mpaka mbuzi 120 utatoa mbuzi mmoja au kondoo mmoja kwa mwaka. Wakifika 121 mpaka 200 utatoa mbuzi wawili. Angalia zaka ilivyokuwa nafuu. 201 mpaka 330, mpaka 399 utatoa mbuzi watatu. Baada ya hapo, katika kila mbuzi 100 utatoa mbuzi mmoja. Yaani ukiwa sasa una maelfu ya mbuzi, weka zako ni kugawanya. Katika kila mbuzi 100 unatoa mbuzi huyu mmoja. Sasa kama una mbuzi 1000, maana yake unatoa mbuzi 10. Kama una 2000 hivyo utaendelea. Mimi nafikiri kwenye upande wa zaka ya mifugo hakuna maelezo mengi. Baada ya yale masharti, sharti kubwa ni kiwango na kupitiwa na mwaka. Kuna swala la ushirika. Kuna watu ni washirika kwenye mifugo. Ushirika huu unatakiwa nao uangaliwe. Kuna ushirika mwingine unachangia watu kufikia sifa ya kutoa zaka.
Kama watu wanashirikiana kufuga na ushirikiano unaotambulika kisheria, mbuzi wanaishi sehemu moja, yani wanalala sehemu moja, wanalisha sehemu moja, na mchungaji mmoja, hawa mbuzi ni wa ushirika. Maana yake hawa zaka yao itakuwa ni zaka ya ushirika. Inawezekana nyinyi watu wawili ambao mmechanga au mko watu wanne, kila mmoja ana mbuzi 10. Kwa kila mmoja hana wajibu wa kutoa zaka kwa sababu mbuzi 10 bado sio kiwango. Lakini mko watu wanne, mbuzi wenu ni 40 tayari, na wanaishi pamoja, wanalisha pamoja, mchungaji mmoja, nyinyi ni washirika, mnatakiwa kulipa zaka ya mtu mmoja. Sio kwa maana kila mmoja atatoa kwake kwenye 10, kwa ujumla wao si tuna 40, tunatoa zaka ya mtu mmoja. Sasa kuna mchezo kwenye sheria umezungumzwa. Wafugaji wanaweza mazingira yanawalazimisha kufanya ushirika, na wanafanya ushirika huo, wanalaza mbuzi zao pamoja, zinachunga pamoja, kila kitu pamoja. Lakini ikishakaribia karibu na mwaka wa kufunga hesabu ya zaka, kila mmoja achukua kwake, analaza kwake kwa kipindi fulani mpaka kipindi cha zaka kinapita, alafu wanakuja wanarudisha tena. Ba hii ni hila ya kukimbia zaka. Hii hila hii ni haramu, hairuhusiwi. Zaka hii tuliyoitaja kwenye mifugo inafanana na zaka ya hisa. Kuna watu wana hisa hapa kwenye makampuni. Hisa nao pia ni ushirika kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Muislamu akiwa amenunua hisa kwenye makampuni kwa kulinda masharti yale ya hisa, lakini ikawa kampuni yenyewe kwa mfano ina mchanganyiko wa watu, kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa pale huwezi kuleta mazungumzo ya zaka, sababu kuna watu wengine sio Waislamu, utaambiaje watoe zaka? Muislamu ambaye hisa zake ziko kwenye kampuni kama hiyo, anatakiwa aangalie hesabu yake, hisa zake zinafikia kiwango cha zaka. Tutarudi kule kwenye dhahabu na fedha. Hisa zake kwenye ile kampuni zinafikia kiwango cha zaka? Kama zinafikia, yeye kile ikifika mwaka anatakiwa alipie hisa yake zaka. Kama shirika ni la watu ambao mnakubaliana katika zaka, basi shirika likitoa zaka hilo kwa mali zote zilizo kwenye ile kampuni, wewe mwanahisa peke yako huna haja tena kutoa zaka, kwa sababu zaka yako itakuwa ishatolewa kule. Ndio hata huku kwenye mifugo ni hivyo hivyo. Inawezekana kweli mmechanga mbuzi wenu, lakini kuna wengine sio Waislamu, majirani mnaishi kwa wema na nini, mwenzako Mkristo, wewe Muislamu, lakini mnaishi pamoja, bana, mbuzi zetu tuziweke pamoja. Basi mmeweka mbuzi zenu pamoja. Sasa wewe utatoaje zaka? Utaangalia hapo sasa mbuzi wako wanafikia kiwango. Kama mbuzi wako wanafikia kiwango, utatoa zaka wewe mwenyewe peke yako. Kama hawafiki, basi huna wajibu wa zaka. Lakini kama nyote ni Waislamu, mmechanganya, baada ya kuchanganya kwenu ndio wamefikia kiwango, mna wajibu wa kutoa zaka kwa pamoja. Tumemaliza hicho kipengele. Mambo mengine yatakuja kwenye maswali inshallah. Tuje kwenye mazao. Mazao ni masharti yale mawili yazingatiwe. Ya mwanzo, chakula cha wanadamu na yawe yanawekeka akiba. Kinachofuatia hapo ni kiwango. Kiwango cha mazao ni kiasi gani? Kiwango cha mazao, Mtume alitaja kipimo cha wakati huo kilikuwa kinaitwa wasak, akasema khamsatu awsuq. Masheikh zetu wanatafsiria nini? Jazila, eh? Jazila tano. Jazila ni aina ya kipimo. Wanawachuoni wamejaribu kufanya utaratibu wa kufananisha hicho kipimo na vipimo vyetu vya sasa hivi. Mara nyingi vipimo hivi wakati wa kufananishwa, watu mara nyingi hawatoki na kauli moja. Watu wanatofautiana kwa sababu ni mambo ya ijtihadi, mambo ya kutumia vigezo na akili na taaluma na nini. Sasa watu wote wamekubaliana kwamba khamsat awsuq ni zaidi ya kilo 600. Zile khamsat awsuq alizotaja Mtume, wamekubaliana wote kwamba ni zaidi ya kilo 600. Lakini hii ziada ya 600 ni ngapi? Ndio hapa kwenye utata.
Wengine wanasema 610, wengine 620, 650. Sasa tunafanyaje? Kwa kujitoa kwenye mashaka. Kwa kujitoa kwenye mashaka. Ukivuna kilo 600, jihesabu wewe una wajibu wa kutoa zaka. Ukivuna hicho ulichovuna ni kilo 600 na kuendelea, wewe unatakiwa kutoa zaka. Ikiwa chini ya 600, wewe huna wajibu wa kutoa zaka. Kwa hiyo Waislamu tunapovuna lazima tupime haraka iwezekanavyo, utoe zaka kwa mujibu wa vile ulivyovuna. Sasa hapa zaka tunatoaje? Hapa kuna viwango viwili. Kiwango cha kwanza wanasema ni ushuru, al-ushuru, 1 ya 10. Na kiwango cha pili ni nisful ushri, nusu ya 1 ya 10. Muislamu ima atalipa 1 ya 10 zaka yake katika mazao yote aliyoyavuna, au atatoa nisful ushri, au atatoa nusu ya 1 ya 10 kulingana na mazingira ya namna gani mazao yake yamekuwa. Kama mazao yako yametegemea mvua au yametegemea maji ya mito ambayo hayana gharama yoyote kuyapata, wewe utatoa 1 ya 10. Kama mazao yako yameota kwa kuyamwagilia maji ambayo yana gharama, sawa ni maji ya mto, lakini yalipo mpaka kufika shamba kwako unatumia gharama, au umechimba kisima ambacho kimetumia gharama na kuyavuta huko kwenye kisima mpaka kuja juu kumwagilia ni gharama, unatumia umeme, unatumia nini, wewe utalipa nusu ya 1 ya 10. 1 ya 10 ni asilimia ngapi brother? 1 ya 10 asilimia 10. Kwa hiyo nusu ya 1 ya 10 ni asilimia 5. Zaka ya mazao ni kubwa sana, si ndio? Kule kwenye moja, hebu tuangalie vizuri. 1 ya 10 ni asilimia 10. Ha? Ni asilimia 10?
1 ya 10 na 600.
10? Ha? Ni asilimia 10? Mimi nimetatizika hapo.
100,
Ni asilimia 10.
0.001.
0.00.
001.
Basi bado.
Kama ni hiyo 600 unapiga times 0.001.
Kwa hiyo bado sio kubwa, ndogo sana.
Ni 0.6 kilogram.
Kilo katika kilo 600
0.6 kilogram.
0.6 kilogram. Ikiwa nusu ya 1 ya 10 ndio hiyo.
Sio nusu ya moja. Asilimia
Kuna 1 ya 10 alafu kuna nusu ya 1 ya 10.
Tuweke sawa kwanza hiyo moja ya
Tuweke sawa 1 ya 10
zero, 1 ya 10 ni 0.1.
0.1
Kilo 600, kama kuvuna kilo 600 unatoa gramu kilo 60.
kilo 60.
Alafu sasa unapiga nini? Nusu yake sasa.
Na nusu yake kama umetumia gharama katika kumwagilia mazao yako unatoa nusu yake, kwa hiyo kilo 30. Yaani kitu kidogo, lakini hicho kidogo lau watu wa kisiwani waliolima wote wanatoa kilo 30 30 za mpunga hapa, tuna kilo ngapi? Tunakuwa na nini nyingi sana. Lakini haitakuwa watu wa kisiwani wote wamevuna kilo 600 kila mtu, si ndio?
Magunia 6 ya mpunga? Tunapima kilo jamani. Kama magunia tunayotumia yanatimiza kilo 100, basi magunia 6. Kama hayatimii kilo 100, tutaangalia vipimo vyetu tunavyovitumia mpaka zitimie kilo 600.
Mpunga wanasema ni kilo 75 hadi 80.
Kilo
Gunia la mpunga linabeba kilo 75.
mpaka 80. Kwa hiyo hapo tutapiga mpaka tupate kilo 100, kilo 600 ndio tunatoa zaka. Sheikh Habibu ni kilo 80 wanasema, 75 mpaka 80.
Magunia 8 tunavuna sana.
Magunia 8. Na ndio hiki kitu ambacho nasema kwamba lazima tukizungumze. Watu kuna, yani watu wanasukumwa tu na imani zao. Mtu anakuta analeta debe zake mbili msikitini, kwa ile imani tu inamsukuma, kwa nini mimi nimevuna nisipeleke kitu msikitini? Lakini sio kwa maana kweli kabisa ameplani kwamba analipa zaka, kwa sababu hajui hata kiwango anachotakiwa kutoa ni kiasi gani. Sasa lazima tuambiane, watu waambiwe kuhusu swala la zaka ili watu walete zaka zikusanywe, na ikiwezekana kisiwani Waislamu wawe na kamati yao ya zaka. Kwani kuna haiwezekani Sheikh Swaleh? Haiwezekani kuwa na kamati ya zaka. Iwepo kamati ya zaka, na kamati ya zaka ikusanye na watu wanaojua mahesabu na mashehe. Watu wanaenda kwa Muislamu wanamwambia, bana, wewe unafanya biashara, kama uko tayari tukupigie hesabu ili ujijue kwamba una wajibu wa kutoa zaka ama huna wajibu. Akikubali mnampigia hesabu. Sasa ni swala la hiari, sisi hatuna ulazima, sisi hatuna mamlaka. Tunaambiana Kiislamu ile. Kwa bwana, wewe unafanya biashara vipi, kamati ije ikuangalie kwamba una wajibu wa kutoa zaka ama vipi? Akisema jamani njooni, watu wanaenda wanampigia hesabu mpaka akafika mwisho, bwana wewe una wajibu wa kutoa zaka. Na hapa kama masharti yamekamilika, wajibu wako kutoa zaka pa kiasi fulani, mwachie yeye sasa jukumu lake na Mwenyezi Mungu. Lakini watu, mimi naamini watu watakubali. Sehemu nyingi watu walizojaribu, watu wamefanikiwa. Mimi miaka ya mwishoni mwishoni wa miaka ya 90 au mwanzoni mwanzoni nilikuwa Mwanza. Mimi niliona msikiti wa Ijumaa ulianzisha utaratibu wa watu kutoa zaka, kukusanya zaka kwa matajiri. Wametoa zaka watu ambao walikuwa watu hawawatarajii kabisa. Kuna watu hata msikitini hawaonekani, wallahi walitoa zaka. Unaweza ukashangaa ukamwona Muislamu hana time na Uislamu wake, kumbe anaupenda Uislamu kupita maelezo. Basi tu ni mtihani amepewa na Mwenyezi Mungu. So kuna mitihani wakati mwingine mtu akuingia kwenye maasi. Kuna siku moja hiki kisa hakinitoki kwenye kichwa changu. Tulikwenda Moshi, tukapokelewa na shekhe wa mkoa, Shekhe Mlewa. Akatupeleka kwa dada mmoja. Tulikuwa tunatafuta matangazo ya Africa TV. Wafanya biashara wa Kiislamu walete matangazo yao kwenye Africa TV ili tupate pesa za kuendesha TV yetu ya Kiislamu. Tukapelekwa kwa mfanyabiashara mmoja Muislamu. Tumefika tukakaribishwa sehemu ina ulinzi wa kweli kweli yani. Tukakaribishwa, tukaingia, tukawekwa sehemu. Mara akaja huyo mfanyabiashara mwenyewe. Mimi mpaka anakuja mpaka anakaa, mimi nilihisi ni mhudumu labda ametumwa aje atuulize tunakula nini. Akakaa shekhe sasa anaanza kututambulisha mavazi aliyoyavaa. Kama utamwona kwa barabarani utasema huyu kabisa sio Muislamu kabisa. Sio kwamba labda useme Muislamu ambaye labda hapa, yani wewe ukimwona utasema huyu sio Muislamu. Lakini wallahi wakati yule dada anazungumza sote tulijidharau. Mpaka wakati ule dada anasema ashajenga misikiti 7. Jambo la mwisho alilolifanya Ndio amelifanya ndani ya wiki ile. Anatuambia alikuja hapa juzi juzi hapa mwenzenu mmoja hapa anafundisha hapa, marehemu Dr. Ahmad Salim. Subhanallah. Anasema alikuja hapa maskini mwalimu anataka kufundisha, hana sehemu ya kufundishia, akaletwa hapa. Basi mimi nimempa, kuna nyumba yangu wewe sehemu fulani pale nimeshaifanyia ukarabati, sasa hivi tayari anafundisha pale. Huyo anayezungumza hivyo ukimwona barabarani hujui kama ni Muislamu. Sasa wakati mwingine Allah ana hikma zake. Unaweza kumkuta mtu yuko hovyo, hajali dini yake kwa sura ya wazi hivi ya nje, kumbe mtu ana imani kubwa sana, lakini ni mtihani tu kaupata. Na watu kama hawa mara nyingi wanatarajiwa mabadiliko, mara nyingi wanabadilika. Yaani mtu anayefanya kheri za namna hii hata kama yuko katika hali mbaya, mara nyingi wanabadilika hawa watu. Kwa hiyo tusiwakatie watu tamaa, na wala tusifikiri kwamba atakayetoa zaka ni yule tu anaingia msikitini. Mimi nina uhakika kamati ya zaka ikianzishwa kisiwani na watu wakafuatwa Waislamu wakaelezwa kwamba kuna kamati ya zaka, wallahi mtashangaa watu wanaoleta zaka. Mnaweza mkashangaa hata watu wanaoswali sio wanaoleta zaka, wanaoleta zaka watu ambao waswali. Waislamu kwa kawaida wanaipenda dini yao. Ubinadamu na mambo mengine ambayo yanatuzonga, mazingira yetu ya wakati mwingine yanatuweka kwenye mazingira mabovu, lakini watu wanaipenda dini yao. Tusiwakatie watu tamaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamthibitishia mtu mlevi kwamba mtu huyu ana imani na anampenda Allah na mtume wake. Mtu mmoja mlevi ameletwa mara ya kwanza kwa mtume, amelewa, akachapwa viboko vya ulevi, akaenda. Siku ya pili kakamatwa tena, mtume jamaa akalewa tena, mleteni hapa, akapigwa viboko, akaletwa tena mara ya tatu, mara chungu nzima ameletwa. Masahaba wakakerwa na yule mtu, wengine wakasema wewe naye umezidi, kila siku unaletwa umelewa. Wengine wakasema laanatullahi alayhi, Mwenyezi Mungu amlani huyu. Mtume akawageukia masahaba akawaambia la tal'anuhu, msimlani, innahu yuhibbu Allaha wa rasulahu, huyu mlevi anampenda Mwenyezi Mungu na anampenda mtume wake. Mtu mlevi mtume anamthibitishia mapenzi ya kumpenda Allah na kumpenda mtume. Wakati mwingine watu wanafanya maasi, mitihani tu inawapata, lakini ndani ya nyoyo zao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu tukiwafuata kwa njia nzuri, tukawalingania kwa njia nzuri, tukaenda nao vizuri, watabadilika. Tusiwakatie tamaa, tusiwavuruge watu mpaka tukawapotezea hata kile kichembe cha imani walichokuwa nacho. Mimi naomba ndugu zangu niishie hapa. Inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki katika yale tuliyosema, atupe nguvu ya kuweza kuyafanyia kazi pale tulipokosea, na akili tumekosea kwa sababu sisi ni wanadamu, basi atusamehe. Na nikigundua kuna kitu nimekikosea kabla sijaondoka nitakuja kuwaambia inshallah kuna kipengele fulani nilikikosea, usahihi wake ni huu, au kama mwenzangu mmoja atanikumbusha, inshallah tutakuja kukirekebisha. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.